Bonge la vibe. Hili ni bonge la vibe kutoka wapi?
Bonge la vibe, kutoka Manyara.
Kutoka Manyara hapa Babati. Ehe. Ni bonge la vibe. Access Tech Help and Support. Live from Manyara. Loud and clear.
Karibuni sana.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Ni Access Tech Help and Support. Wanaume.
Watu wewe. Ni bonge la vibe. Oyo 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 oyo.
Hatari na nusu, hatari na nusu, hatari na nusu.
Hatari kabisa yani. Ala la la. Umetisha mzee, umetisha, umetisha ile mbaya. Ah, safi sana bwana. Inapendeza.
Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe,
Yep.
kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Great. Great. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, mahali gani bwana? Leo niko na, hebu msikilize mwenyewe hapa. Hebu wote tuseme woyo. Hatari sana.
Watu mingi sana.
Hiyo sasa ndio watu mingi.
Makofi kwa wana Access, makofi kwa wana Access. Yes, kutoka Babati.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support Manyara hapa bwana. Mambo ya maadhimisho ya Fimbo Nyeupe ndio yamekwisha hivyo. Kwa hiyo wadau wa Access Tech Help and Support, hebu tukutane pale Top in One. Top in One sasa hapa bwana ziko nyingi. Tukutane kwenye ile Top in One ile ya Sabato, yeah, Sabato. Mtaa gani unaweza?
Kule Nyunguu.
Nyunguu, yes, mtaa ule wa Nyunguu. Kwa hiyo tukutane pale tukapige bonge la vibe afu tukajadili mambo mbalimbali ya Access Tech Help and Support.
Halo wana Access Tech Help and Support, habari za muda huu, habari za jioni.
Habari za kokote mlipo, na tumaini mko salama kabisa, na moja kwa moja kutoka Babati. Sasa unaungana moja kwa moja na nani hapa?
Ehe, MC na wangu baba, mambo zenu mazee.
Hapa mambo ni bull bull kutoka Babati. Sasa unapatana na Ima Patrice hapa, lakini pia kuna Deogratias na Ali pamoja pia na MC na Mangupa.
Yap, wana Access tuko hapa.
Yeah. Yes, sasa tumekutana hapo bana ndugu zangu kadhaa hapa kama tulivyosema hapo katikati, lakini yote kwa yote ni kwa sababu tu ya kusherehekea mambo kadhaa, lakini mwisho wa siku kwa kutujumuisha pamoja kama na Access Tech Help and Support, tuko vizuri, tuko bomba sana, tuko imara kabisa. Hizi ni salamu kutoka hapa, lakini baadaye tutasalimiana tena zaidi. Basi natakia wakati wema.
Mtakuwa na vibe kubwa kama lote baadaye.
Yeah.
Wana Access tukutane, tukutane, tukutane Top in One kwa Jacob Chawala.
Yeah.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, muhali gani bwana? Yes.
Oh yes.
Hapa ni studio namba 2 kutoka Manyara hapa bwana, Babati. Yes. Nafikiri mmeshaanza kusikia vibe kwa ba.
Kabisa DJ anafanya mix zake akichanganya changanya kidogo kidogo.
Karibuni sana.
Watu wewe. Hebu wote tuseme woyo. Hatari sana.
Watu mingi sana.
Hiyo sasa ndio watu mingi. Watu wako kama 10 hivi, lakini kama ni Yeah, kama bilioni 10 hivi, yes.
Zaidi ya bilioni 10.
Nimeshasikia shangwe kama hilo. Yes, sasa hapa tuko ndani ya Top in One, Top in One. Hii Top in One ni Top in One ya Sabato. Sabato hapa ni mtaa wa Nyunguu. Tunasema hivyo ili kuweka mambo clear, yes, kwa ajili ya rejea za baadaye. Kwa hiyo tuko hapa tumekusanyika wadau wengi. Sasa nafikiri itabidi mdau mmoja mmoja, yes, aanze kuwika hapa ndani ya Access Tech Help Support, alafu tumsikie.
Moja moja. Moya moya wanasema moya moya.
Yes. Tunaanza na hapa kushoto kwangu hapa kuna Mr.
Donatus Rupoli.
Kanyuka tani kabisa.
Donatus Lupoli. Woyo. Hatari sana. Ehe.
Hatari sana, hatari sana.
Ndani ya Manyara mzee.
Ndani ya Manyara mzee, katika pirika pirika za maadhimisho ya siku ya kimataifa ya fimbo nyeupe, lakini pia imekuwa ni fursa pekee ya kukutana na wadau wa Access Tech Help and Support.
Karibu sana. Wale ambao walikuwa wanasikia ndani ya jukwaa la WhatsApp, Telegram na nini, lakini leo ni live mubashara yani.
Na leo ni ana kwa ana.
Sasa je,
Ndio miamba yenyewe.
Ndio.
Huku upande mwingine hapa.
Baada ya Mr. Lupoli anayefuata huyo ni Muzunje
Papa Muzunje
akirindima viunga vya Babati katika mji wa Manyara, si ni mji wa Manyara, viunga vya Babati, sijui hivyo hivyo,
aka fundi viatu.
Babati.
lakini kwa lengo kabisa la kuhudhuria maadhimisho ya Fimbo Nyeupe nikitokea Mkuranga. Karibuni sana.
Watu wewe. Huyo ndio mzee wa Excel, unasikia yale sijui ratio nini, sijui nini nini.
Ma average yale equal sum, right bracket, left bracket, vitu kama hivyo.
Huyo ndio mzee wao sasa. Sasa je, utamtaka?
Wengine tunapenda kumwita Engineer Muzunje.
Engineer Muzunje.
Soma hiyo
Yeah.
Umeisoma hiyo? Alafu atafuatia nani pale?
Ndio.
kama kawaida, kama kawa, kama yote.
Kama Kawize.
Mr. Word hapa, maeneo makuu ya Microsoft Word ndani ya mkoa wa Manyara, mji wa Babati, kwenye maadhimisho ya Fimbo Nyeupe 2022.
Mr. Word. Yes.
Namna hiyo, studio namba 2 hapa tunamwagika vya kutosha kabisa, wana access oye.
Oyo. Na ukitaka kuwa kirasmi zaidi unamwita Honorath Ngoi.
Yeah, haya, Honorat.
Haya hapo.
Hapa. Habari za sasa na Access Tech Help and Support, habari za kwenu, habari za kote mlipo. Huyu kwa sasa anaitwa Emmanuel Patrick kutoka
Sauti ya nani? Sauti ya nani hiyo? Hatari sana.
Mzee wa weekend.
Babati, moja moja moja.
Mzee wa weekend.
Mzee wa weekend kwa weekend huyo.
Friday. Okay.
Friday, oh no. So niko live kutoka Babati hapa sasa hivi, niko na Access kama kawa. Nafikiri mimi kwangu ni mara ya kwanza nakutana kama hivi, lakini nimefurahi kuwa na wote. Popote mlipo, tuko pamoja.
Woyo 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 woyo.
Oi, oi, oi.
Oi, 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 oi.
Hatari sana. Baada ya hapo anafuata nani?
Anafuata Deogratias Elias Naali, yule yule mliokuwa mnamfananisha na Emmanuel Patrick.
Yule yule.
Wamefanana live au sio?
Na hapa nipo karibu naye kabisa.
Yule dada yuko wapi? Yule dada yuko wapi?
Live yani.
Sasa leo mseme wenyewe leo.
Alafu
Mimi na Emmanuel Patrick tunafanana?
wase
Hapana bwana, wala sidhani hicho kitu kama tunafanana. Haya, mtasema wenyewe wadau.
au tuongee tena utusikie vizuri.
Leo tuongee. Emmanuel vipi bwana?
Shwari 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 sana.
Haya, tunafanana wadau. Yes, karibu sana hapa Babati. Mimi kwangu ni mwenyeji, hao wengine wote ni wageni hawa wote. Naweza kawapoteza sasa hivi mjini hapa. Wasijua walitokea wapi.
Ngoja nianze mimi.
Mzee wa super sound huyo. Na ma audio kata nini ma video video.
Na maaudio kata.
Watu wewe, shangwe kubwa sana.
We. Karibu mwingine bwana.
Anafuata nani hapo?
Okay. Hiyo ni sauti kutoka kusini mashariki mpakani kabisa kule na Mozambiki. Ni sauti ya MC
Ni
Na Manguba.
Namanguba.
mla korosho huyo MC.
Mlakasho nati.
Kirefu cha MC ni mla cashew nuts.
Bana, hapa ninayo furaha kubwa sana kukutana na wadau wa Access. Yes, ambao tumekuwa tukizungumza kupitia group letu la Access la kule WhatsApp, lakini leo nina furaha kubwa sana nimekutana na wadau kama wote hapa. Tumezunguka, meza imechafuka vibaya.
Kabisa.
Hatari sana.
Si mnaona wadau?
Watu wewe.
Kumbe hamuoni.
Basi hilo ndilo shangwe bwana, hilo ndilo shangwe la wana Access Tech Support. Ni kama tuko wangapi hivi?
Lakini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Una kinywaji?
7 hivi.
Nishakimaliza. Nishamaliza. Yes.
Sogeza kingine wewe.
Tuko kama 7 hivi.
Yeah.
Tuko 8. Nani mwingine kaongezeka?
Yeah. I said leta soda kwa hapa ya. Yeah, aha, okay. La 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 la, shasahau. Yes. Mimi ninayeongea na mimi ni Mr. JFC, yes. Ni Jacob Florian Chawala once again. Yes.
Kuna mwingine?
Oh, kuna mwingine?
Mimi hapa.
Mr.
Hapo pembeni
Mimi ni mkurugenzi Mr. Mahenge LE.
mzee wa mafungu huyo, mzee wa mafungu huyo. Mkurugenzi
Kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya huyo.
Ndio.
Yes. Mnamkumbuka huyo jamani? Mnamkumbuka lakini apatikane patikane sana ndani ya kundi huyo jamaa. Huwa anaenda kukurugenza kidogo, ndio maana mnakuwa muoni muoni.
Naam, napata taarifa kwamba kuna wageni wameingia wana Access wengine mahala hapa. Hebu tuwajitambulishe, nani bro?
Mimi naitwa Ramadhani Chembela.
Ramadhani Chembela kutoka wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, ni mwana Access nafikiri.
Mwana group.
Naam. Karibu sana. Hapa uko wapi?
Hapa niko hapo mbele hapo naita Paradise.
Hapa mbele hapa. Mkoa unaitwa mbele hapa?
Paris hapa.
Kwa maana ya mkoa na mji.
Mkoa uliopo uko Manyara, sio?
Manyara ya.
Babati.
Babati.
Naam, kwa ajili ya maadhimisho ya fimbo nyeupe. Naam, kuna mgeni mwingine? Naam, naam. Wapo wageni Kibwena eh? Wapo wageni chungu mzima. Naam, karibu chief.
Hapa unaongea na bwana Langa.
Kwanza heshima yako mkuu.
Salama kabisa.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Karibu sana.
Mimi nishakaribia kabisa.
Ndio, ndio.
Nashukuru kuwepo hapa.
Ndio.
Nimeingia mkoani Manyara.
Ndio.
Toka tarehe 19.
Ndio.
Nipo hapa. Nimefurahia kuona mji wa Manyara.
Majina yako?
Majina yangu mimi naitwa Mohamed Omari, maarufu naitwa Mr. Langa, ni mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara na ni mwana Access.
Mwana Access. Kindakindaki Sasa nafikiri wana Access huwa tunawasikia hawa watu.
kindakindaki kabisa.
Kuna mwingine mgeni mwingine bado utambulisho?
Mimi hapa.
Ndio.
Na mimi naitwa ndugu David Kisamo.
Ndio.
Nimetokea Dodoma.
Ndio.
Nafundisha shule ya watoto wasiona Bugiri.
Ndio, ndio. Huyo ni mwana Access mgeni jamani.
Ni mgeni sana.
Jana tu, jana tukiwa kwa dawati la ICT.
Naomba mnisaidie jamani. Yaani Msaada nauomba sana sana.
msaada umeupata bosi.
Kwa kuwa nahisi kwamba kama ni mtihani mimi ni zile namba za chini kabisa.
Basi hamna shaka umefika bosi. Umefika kabisa. Umefika.
Nashukuru sana.
Umefika sana.
Asante.
I say basi karibuni sana ndani ya Top in One.
Nashukuru sana.
Mimi hapa ndipo mahali pangu pa kujidai yani.
Okay.
Huwa mimi napenda kusema kwamba wengine wako njiani kama kawaida.
Kama
kawaida. Hii ni sehemu ya kuanzia tu, ni first 11 ile wanasema.
Bana. Kuna super sub zinakuja.
Yeah, kuna super sub zinakuja. Mdogo mdogo tu. Ngoja kocha afanye yake.
Yes, kwa hiyo sisi hapa ni wachache tu, lakini bado kuna wadau wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo kuna uwezekano wakatukuta tuko tunaendelea na hii session hapa ya Access Tech Help and Support. Yes, na huu ulikuwa ni utambulisho mdogo tu. Kwa hiyo tuko kama watu ngapi hapa? Moja.
Kama nane hivi.
Kama nane?
Yes.
Tuko nane? Ehe, kwa hiyo mtu wa nane kama milioni 8. Safi sana, yes. Sasa huu ulikuwa ni utambulisho kidogo, yes. Je, mnaionaje hii White Cane Day? Yaani hasa ukianzia kuanzia ile siku uliofika wewe, maana huwezi kujadili zile siku za nyuma, wewe anza kujadili kuanzia siku uliofika wewe. Tunaanza na Mr. Lupoli. Unaonaje kuja kwako Manyara, watu wa Manyara wakoje, na kwa ujumla siku umeionaje, na hasa siku ya leo?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi niseme ziara ya kuja Manyara imekuwa ya mafanikio makubwa. Imekuwa ya mafanikio makubwa kutokana na ukweli kwamba siku hii ni siku muhimu sana kwa jina lake kama ilivyo, lakini kwa matukio yenyewe. Lakini mbali na matukio, nikianza na namna nilivyofika. Kwanza niseme ni mara yangu ya kwanza kufika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo hili tu peke yake kwangu ni amazing. Ni kitu cha kufurahisha, lakini pia nimeshuhudia ukarimu wa wenyeji wetu. Kusema kweli wenyeji ni watu wazuri, tumekaribishwa vizuri, na nzuri zaidi ni maudhui ya shughuli yenyewe ya maadhimisho ya Fimbo Nyeupe. Kwa kweli imefana. Imefana nikilinganisha na maadhimisho ya Fimbo Nyeupe niliwahi kuhudhuria. Yaani bila kuwa mnafiki, hii imekuwa ni funga kazi.
Hii imekuwa kali.
Yeah, kabisa kabisa.
Na tumempata rafiki.
Na tumempata rafiki. Ndio.
Rafiki na mjomba.
Rafiki na mjomba.
Rafiki ndio Makongoro, alafu mjomba ndio Katambi. Patrobas Katambi.
Yes.
Endelea.
Kwa hiyo yamezidi kutimilika yale maneno ambayo wana Access tulipokuwa tunakaribia kuja kwenye maadhimisho haya walikuwa wanajaribu kueleza.
Wengine wamesema kwenye maadhimisho ni kama kwenda kuhiji. Wengine wamesema kwenda kwenye maadhimisho ni kama kufanya safari ya utalii. Kwa hiyo kila mmoja amejaribu kuitafasiri kwa namna yake, lakini kila tafasiri unakuta inafaa. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nimefurahishwa sana.
Basi inapendeza sana. Na mwakani itakuwa wapi?
Mwakani itakuwa mkoa wa Mara.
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 Yaani Mara maana yake ile Manyara tunaondoa kale kanyaka katikati. Alafu inabakia Mara, sio?
Mara.
Kwa Mr. Andrew.
Mwakani tunamkuta huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo mwakani tunaondoa nya inabakia Mara.
Kabisa.
Mara.
Haya, na mimi naomba niseme machache hapo.
Ngoja tuende kwa sequence hapa. Hapo anapata nani pale?
Yeah.
Mr. Moses.
Anafuata Moses.
Mimi kwanza nitoe shukurani kwa walioandaa shughuli nzima, na kimsingi kwa mujibu wa maandalizi yake yamekwenda vizuri kabisa. Ukianzia tangia juzi tulikuwepo kwenye kongamano, na kwa bahati nzuri kabisa tukapata dawati la Access, na siku ya pili yake pia tukaendelea tena na dawati la Access kwa lengo kubwa kwanza la kuitangaza Access. Ni dawati la teknolojia, kwanza kuitangaza Access, lakini kutoa huduma kwa wadau juu ya masuala mazima ya teknolojia. Nafikiri wakati tukiwa katika session hiyo mliweza kupata clip kadhaa ambazo zilikuwa zinathibitisha hiyo kauli, na kimsingi siku ya leo shughuli imekwenda vizuri, na kitu cha tofauti ambacho nimekiona tangia tumeanza maadhimisho haya fimbo nyeupe katika kongamano ni kuwa na mwenyekiti wa hilo kongamano ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa mwanzo mwisho, siku ya kwanza mpaka siku ya pili yake ile. Alikuwa yeye ndio mwenyekiti tena kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hilo
Pongezi nyingi kwake.
Ametisha.
Ilikuwa ni ya kwanza kabisa.
Hicho ni kitu cha tofauti ambacho nimeweza kukiona, kumbe inawezekana.
Ametisha.
Yeah. Na kwa siku ya leo mambo yote yamekwenda kama yalivyokuwa, yapo lile tatizo la maonesho bado lina shida kidogo, na hasa katika dawati la teknolojia huwa linatamkwa tu mdomoni, lakini unajua unapofika katika wakati wa utekelezaji kunakuwa ugumu. Maanake hata ile juzi na jana, kama ugumu ulioonekana leo ungekuwepo, basi hata juzi na jana hilo dawati lisingekuwepo. Kimsingi leo dawati hilo la teknolojia halikuwepo. Ya vinginevyo mambo mengine yote yamekwenda sawia kabisa, makulaji ya kutosha kabisa huku, kuku wa kutosha,
Kuku amepigwa kweli kweli.
Wameuawa kuku wa kutosha huku. Kwa hiyo kimsingi mambo yamekwenda vizuri, nashukuru.
Emmanuel Patrice kabla ya Honorable.
Yes. Nafikiri kama walivyosema wengine kwa pamoja kiukweli.
Ongeza sauti hapo. Yaani changamka, unajua eh? This is your day, man.
Yeah, tatizo ni kwamba Musa alikuwa serious sana tatizo.
Kwa hiyo unaendeleza.
Lakini kwa tuende hivi, yaani ilikuwa siku nzuri sana. Unajua tofauti ni moja daktari wengine wote. Ukisikia mtu anatajia Manyara, unajua mtu ni mgeni huyo. Ukisikia mtu anataja Babati, sema eh, huyu sawa. Unaona? Lakini siku nzuri sana. Na kwetu sisi wana Access imekuwa ni siku nzuri, tumeenjoy kwa ujumla, lakini mwisho wa siku niseme kwamba nimekutana na watu wengi sana wana Access, wengi kwa tofauti wao, lakini pia kwa namna ambavyo wamekuwa nikafahamu tofauti wengine na nini, lakini mwisho wa siku imekuwa siku nzuri. So mimi nimefurahi sana na bado tuko hapa kama kawa. Asante.
Good. Mr. Honorable?
Naam. Alafu mimi niseme tu Mr. Patrice anasema kwamba bado tuko hapa, na mimi natamani naona kama nikalipe tena wiki nzima nikaongeze kifurushi manake ili niendelee kwanza kubaki baki. Lakini akasema kwamba ukisikia mtu anasema Manyara huyo ni mgeni, ila akisema Babati huyo ni mwenyeji. Na mimi jamani nasema ni Babati. Tuko Babati.
Sio Manyara.
Naomba niwaambie maana neno Babati ni baba huyu.
Babati.
Ndio maana ya baba huyu.
Baba huyu.
Inaitwa Babati.
Babati.
Baba alafu T.
Babati.
Sasa mimi nasema hivi, huyu ni Baba B, yuko Babati.
Lugha gani?
Huyu ni Baba B, yuko Babati. Tunarindima pamoja hapa. Access Tech Help and Support. Kiukweli mambo yameenda vizuri.
Baba huyu.
Kama Baba B ninavyosema nikiwa Babati, basi mambo yamekwenda vizuri kweli, lakini changamoto ni zile zile. Bado issue ya teknolojia inahitaji kupambaniwa kweli kweli, kuhamasishwa vya kutosha. Bado hapa kabisa bado haijatosha.
Okay.
Kwa hiyo Access ilivyo Tech Help and Support, tufanye teknolojia kwa msaada wa wengine kuweze kuishawishi jamii iweze kujua kwamba teknolojia iko rafiki kwa wadau. Kwa maana hiyo hata hii changamoto alizosema Muzuje kwamba changamoto ya kukosa dawati, kweli mimi nazidi kusema kwamba wadau tusikate tamaa. Yaani atakayetokea kukata tamaa aseme bwana mambo yashazoeleka. Mambo yanazoeleka lakini yanaisha. Kweli kabisa mambo yanazoeleka lakini yanaisha. Vitu gani tunaviona kama mazoea lakini vinakuja vinafika wakati mwingine vinakuwa mwisho vinazoea. Kwa hiyo hata kwa teknolojia issue yote ya kukata tamaa mimi naona ni kufeli. Ni kufeli kwa maana hakuna sababu yoyote ya kukata tamaa. Hata kipindi kijacho, maadhimisho yajayo pia tuhamasishe tena hivyo hivyo, hata kama likikosekana kabisa tuhamasishe tena hivyo hivyo. Kwa hiyo tusiogope kwamba imeshindikana basi kipindi kijacho hebu ngoja tuwasikilize waamue wenyewe. Hawawezi kuamua wenyewe kama usipoamsha. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo sisi tuwe mabalozi wa kwanza kabisa kutia hamasa kwa teknolojia.
Okay.
Mapungufu hayo yatakuja kuisha tu, upo wakati.
Okay, wewe unaisemaje ile siku ya kongamano ya kwanza Mr.
Naam, hebu tuendelee nikiwa najibu swali la kwamba nilionaje ile siku ya kwanza ya kongamano, zile mada. Siku ya kongamano ya kwanza uzuri mmoja bwana, nilifurahi kitu kimoja, kulikuwa na mada ya teknolojia moja kwa moja, alafu ilitoka kwa Mwana Access. Unaona kitu kilivyonoga, ilitoka kwa Mwana Access ambayo kwamba ilitoa picha wapi tulipotoka. Naam, zile mada za kongamano ya kwanza kwa kweli zilikuwa nzuri. Kwanza kuhusiana na TLB, lakini pia mada iliyokuwa nzuri zaidi ni ya teknolojia, kwa sababu na mimi ni mkereketwa mwenyewe yani. Ndio iliyokuwa nzuri kabisa kwangu. Mimi uwaga bwana, nahisi kama nimerogezewa teknolojia. Unajua, nikasema kitu kimoja hapa, tukawa tunaongea issue ya programming, nikasema nishajaribu hicho kitu na kikawa kina ufanisi pia. Kulikuwa na workshop moja hivi ilikuwa inahusu hiyo issue ya programming. Sasa ilihusisha sana wanaoona, ikahusisha wasioona wachache sana. Kiukweli katika ufanisi wa issue ya programming kuna animation, kuna IoT and robotics, madude kama hayo, kafanikisha kutengeneza kitu kama hicho. Kwa maana hiyo mimi ndoto yangu kwa kweli ni kuwa programmer. Kwa maana hiyo ninaposikia mada yoyote ya kiteknolojia ipo eneo fulani imetokea, kwa kweli huwa nafanya namna yoyote ili nisogee kwenye eneo la tukio ili mambo mengine yaweze kwenda, niweze kujichotea mawili matatu. Naam, kwa hiyo naweza nikalijibu hivyo hilo swali, lakini uzuri moja pia siku ya pili ndio tukafanikiwa kupata dawati la Access na likawa linatoa huduma mbalimbali na zikawa zinatoa, wakawepo wadau pale kwa ajili ya kuhitaji huduma. Bahati nzuri na wengine tukakutana kusalimiana na kujuliana pia hali, kwa sababu ni wengi hatufahamiani. Siku ya tatu ya kilele ndio kama hivyo alivyosema Mwalimu Muzuje kwamba changamoto zimekuwa hivyo, benchi au dawati halikupatikana. Lakini yote kwa yote mimi nazidi kusema kwamba hatupaswi kukata tamaa katika hii. Kwa hata kipindi kijacho pia tuendelee kulazimisha au kuhamasisha zaidi ili teknolojia yetu ipate ufumbuzi, na haiwezi kupata huo ufumbuzi na mtu mwingine zaidi yetu sisi ambao tumeweka utayari. Na niishie hapo, lakini ni kuruhusu Mr. Deo na Ali useme chochote. Unaonaje maadhimisho ya Fimbo Nyeupe mwaka huu na Access?
Yes, wadau wana Access Tech Help and Support. Binafsi naomba nijibu swali moja kwa moja. Kiukweli nimefurahi sana kwanza kuhudhuria. Mkoa wa Manyara ni mkoa wenye watu wakarimu sana.
Kweli,
na kiukweli tumeenjoy. Binafsi mimi nimeenjoy sana sana. Kuku mwanzo mwisho, siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa kuhusiana na maadhimisho, kwa kweli kwa upande wa vyakula ilikuwa fresh. Kwa upande wa teknolojia bwana, nimefurahishwa sana na mada ambazo imewasilishwa na Bwana Jacob Florian Chawala kuhusiana na teknolojia na wasioona hadi hapa tulipofika. Ameweza kuwasilisha vizuri sana, ingawa kulikuwa kuna changamoto ya watu wanaotoka mkoa fulani siutaji, walikuwa wanasumbua hao hata kurekodi shida. Mkoa wa Honorath Ngoi wanajijua.
Mkoa wa Ngowi, Dar es Salaam, jamani inapiga kelele hiyo.
Ndio unaobeba matamasha inaonekana, ndio unaobeba matamasha.
Yaani watu ambao wameletwa na gari lao la polisi huko sijui la jeshi wametusumbua kweli, lakini kimsingi Access ilikuwa fresh, ilikuwa vizuri sana na kweli tulienjoy sana maisha. Mada ziliwasilishwa vizuri, mada nyingi zimewasilishwa na wasioona wenzetu. Kwa hiyo safari ilikuwa ina utofauti, yani ukilinganisha hata na mwaka jana mkoa wa Pwani ambao tulikuwepo kwa kweli. Yani mwaka huu Manyara imefufufufu funika kabisa kabisa kabisa. Yani kiufupi, kwa sababu wenzangu washasema bwana, mimi sina la kuendelea kusema, nikiongea sana nitakuwa mbea.
Kumbe hata Bwana Deo anakubaliana kwamba mkoa wa Dar es Salaam unabeba maadhimisho
kwa kusumbua. Tuko na Bwana Mahenge.
Naam, sasa ni amishe kipaza sauti kwa Mr. Namangu Papale aweze kutupa mawili matatu jinsi alivyoona. Lakini Mr. Nali, kabla ya yote, unaonaje ushiriki wa wana Access katika haya maadhimisho?
Ya ushiriki wa wana Access kwa safari kwa kweli ulikuwa mzuri kiukweli, na tunaona wale wote ambao tunasikika kila siku kwenye Access ndio unatuona tu humu ndani kila mara tuko huko. Lakini kwa kweli niseme tu kwamba kwa baadhi ya halmashauri zetu zimewakwamisha wana Access wenzetu pia kufika kutokana na masuala mazima kwa kweli ya malipo na mambo mengine. Unajua kujigharamia kwa siku kadhaa, mimi mwenyewe nimekuja kwa hela zangu mfukoni, lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya 200,000 zishaisha mpaka sasa hivi kwa siku ngapi tu hizi. Hebu angalia jinsi ambavyo tunavyopata shida. Kumbe tungewezeshwa na halmashauri zetu, basi inawezekana tungeshiriki vizuri kabisa na tungeweza kukaa kwa uhuru. Kuna watu wengine wameshindwa kushiriki hata sasa hivi kwenye hili vibe kwa sababu wanaona wakilala tu leo tayari gharama zinakuwa ni kubwa kabisa. Unaona hicho kitu eh?
Kwa hiyo wameamua kuunga leo.
Wameamua kuunga moja kwa moja, lakini kiufupi wana Access wameshiriki kwa wingi kwa wingi kwa wingi kwa wingi zaidi. Labda kitu ambacho sikukisema bwana, jana mngeshuhudia maajabu kati ya timu ya 2022 na timu ya Access. Jana tulipanga tuwafunge, basi tukawa tumeyumbishwa yumbishwa kimtindo fulani ambao sikuuelewa jana. Kulikuwa na michezo mingi jana, nilisikitika sana kwa hicho kitu. Access mngesikia makubwa sana jana. Haya bwana. Bwana Mahenge yuko hapa.
Sasa kipaza kinaendelea kutembea kwa ajili ya maoni mbalimbali. Naam, Bwana Mahenge.
Ndio.
Uko Access nafikiri.
Sawa sawa, tuko Access.
Naam, karibu sana. Hebu toa maoni kuhusiana na ushiriki wa maadhimisho. Naam.
Samahani kidogo, Mheshimiwa Langa kafika hapa. Kabla huyo wakati anaendelea angejitambulisha na ongee kidogo, asalimie kwanza.
Aha. Nimalize hii rotation afu nitawarudia au na utambulisho.
Basi haina shida.
Kuna bezi moja ya Mr. Mahenge hapa. Mr. Mahenge.
Naam.
Mambo yanakwendaje mzee?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mkurugenzi.
Ya mkurugenzi.
Na kwa maana hiyo kumbe una mafungu hapo ulipo.
Mafungu sio tatizo. Tatizo ni matumizi peke yake.
Kundi letu hili lina watu kama 95 hivi. Unaweza kumrushia angalau kila mtu buku kumi kumi.
Of course swala ni kuandika barua za maombi kwa sababu unaweza kumrudishia mtu pengine hahitaji hiyo hela.
Hakuna mtu asiyehitaji hela bwana.
Kama nakumbuka kuna mmoja amezungumza pale kwani Mr. nani pale uwanjani.
Zile zilikuwa porojo zile.
Tunarejea pale pale kwa wakati mwingine unaweza mtu kumwekea fedha mfukoni kumbe hahitaji ile fedha kwani kuna msaada mwingine alikuwa anahitaji.
Yaani huo msaada atauhitaji lakini pia na hela atahitaji vile vile.
Basi ndio maana nasema ni vyema iandikwe barua ya maombi, baada hapo hamna tatizo.
Lakini unajua barua ni maandishi yale ambayo mtu unaweza kaongea hata kwa maneno.
Sio lazima. Of course ni kwamba
Yaani kwenye barua si watu tunaandika maneno yetu ya mdomoni.
Basi bwana prof, wewe tu amalize.
Lakini sawa, hata kama unaandika maneno lakini ni vyema akakaa kwa maandishi kwa sababu kesho na kesho kutwa tunakugeukana. Kwamba Kumbe hawakunipa.
Tuna rekodi. Tuna rekodi. Kwa mfano hii vibe ya leo hii. Hii usishangae hata baada ya miaka 7 wewe umeshajisahau kabisa. Unashangaa mdau wa Access Tech Help Support anaisikiliza.
Na, sasa hiyo tuna rekodi hapa, lakini sasa katika kuomba maombi tutarekodi kwenye nini?
Tunatunza kwenye ofisi, yaani hatutu ofisini.
Na ofisini kule hatutakuwa na rekodi.
Lazima tuwe na document.
Humu kama hivi hapa mimi hapa nasema mkurugenzi, hebu niwekee mafungu. Kwa hiyo humu imeshakaa kwenye WhatsApp tumesharekodi.
Sasa nadhani kwenye document ya kwangu ofisini.
Kwani tukirekodi si sawa na kudokumenti tu?
Sasa hiyo utatunza wewe peke yako, yeye atatunzia
Nitampa hii, nitamtumia kwenye simu yake hiyo hiyo.
Sasa ufikiri kwamba kifa simu yangu itakuwaje?
Ndio, karibu sana
Nashukuru sana programu ya kipindi.
Ndio.
Kama nilivyokwisha tambulishwa, mimi naitwa Mr. Mahenge aka mkurugenzi.
Ndio.
Na wengi pengine wamekuwa wakijiuliza kwa nini naitwa mkurugenzi.
Ndio.
Mimi namiliki taasisi inaitwa Mawembe Open School kwa ajili
Hongera.
Nashukuru sana.
Kwa ajili ya vijana wanaosoma masomo ya sekondari kwa mfumo wa QT, wanaorudia mtihani form 4 na wale form 5 form 6 kwa muda mwaka mmoja kwa masomo ya sanaa.
Ndio.
Ndio maana kuitwa mkurugenzi. Leo nimejaribu kuwaeleza kwa nini naitwa mkurugenzi. Wanaweza kufikiri labda ni mkurugenzi jina ambalo ni rahisi sana. Na nimeeleza kabisa kwamba mimi ni mkurugenzi kwa maana kwamba namiliki taasisi ambayo inaitwa Mawemba Open School. Ni taasisi inayojihusisha na masuala ya elimu kwa waliokosa elimu ya sekondari, waliofeli kidato cha 4 na wale ambao wanahitaji form 5 form 6 kwa muda wa mwaka mmoja. Mkurugenzi wa Mawemba Open School.
Yaani siku zote na mimi nilikuwa nataka
Kumbe ni ukurugenzi halali.
Ni kweli halali kabisa, na nina walimu nao walipa wanaonitegemea kabisa kwa mwisho wa
nikuulize swali. Kumbe
Unaona sasa.
mwezi niweze kuwapa angalau posho kiasi kadhaa wasiopungua 15. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika, ndio maana naitwa mkurugenzi.
Kumbe ni
Sasa nikirudi kwenye mada yetu, mimi nimefika hapa siku ya Jumatatu.
Ndio.
Ni kweli nilikuwa sipajui, siyoifika kabisa
poa poa.
Ndio.
mkoani Manyara. Nilikuwa nachukulia isi pakoje Manyara, kwa sababu bahati nzuri nimekwenda Katavi nikakuona, nikaenda Kigoma nikakuona, lakini nilipokuja nilikuwa nachukulia kama ni eneo hivi kutakuwaje kweje, na ukizingatia kihistoria au uhalisia, unapozungumzia Manyara ni mkoa ambao kuna mbuga za wanyama na vile vile inakaliwa na jamii kubwa ambayo ni wafugaji.
Ndio.
Kwa hiyo nikitegemea kwamba kama mantiki hiyo basi wote watakuwa wako wote kuchunga ng'ombe huko.
Kwa hiyo utakutana na ng'ombe kibao mtaani.
Kwa hiyo nilikuwa nimejihadhari kwa vyovyote vile kwamba nitakao kukutana
Usije ukakutana unaamkia ng'ombe. Inatokeaga ng'ombe si anakwatwa zile. Ng'ombe anakwatwa akitembea utasikia unaweza za saizi kumbe ni ng'ombe anapita.
Sasa sasa nipo kumbe ng'ombe anapita. Sasa cha ajabu nilipofika, unajua nikaingia kwenye guest moja ananiambia chumba ni shilingi 15,000.
Na.
Nikawa napiga mahesabu chumba cha 15,000 kitakuwa kikoje hiki? Lakini nilipoingia mle ndani kwa kweli niliridhika ukweli kabisa. Nikasema kumbe Manyara Babati ni pazuri kumbe.
Nako kuna watu.
Kumbe kuna watu, sio ng'ombe, kuna watu kumbe.
Sio ng'ombe tu.
Kwa sababu vyumba vyenyewe ni very standard. Unapata maji ya moto, unapata yani pata kifungua kinywa asubuhi.
Sawa sawa.
Nikasema kwa kweli kumbe Manyara ni pazuri.
Kwa kweli.
Na nilishinda siku nzima ya tarehe 18, kwa sababu nimeenda tarehe 19, 18 nikawa najaribu kuangalia mji huu ukoje na wenyeji wakoje.
Vipi mkurugenzi, hujapata kufuliwa nguo, kulowekea nguo?
Kwa kweli ndio kulowekewa nguo, kwa kweli nashukuru katika hilo. Leo ndio niliomba nilowekee nguo mimi mwenyewe. Niliwaomba jamani lowekeni nguo hizi.
Kwa sababu bwana, kuna mtu mmoja alikuwa analalamika pale, mimi bwana umenilowekea nguo.
Ndio.
Inatokea mtu bwana, umeloweka wewe leo wakati ilikuwa zamu yangu.
Mimi kwa kweli nashukuru katika hilo. Halijanitokea hilo. Leo ndio mimi mwenyewe sasa, hebu ilowekeni nguo hizi hapa leo.
Naam, naam, naam.
Lakini kimsingi of course ni watu wakarimu sana. Kwa hiyo toka ile tarehe 18 nikastadi nao. Kwa hiyo nilifurahia sana sana. Tarehe 19 ndio tukatoka kwa ajili ya kuja kuchangamana na watu wengine. Ni kweli tukiri kuna baadhi ya halmashauri. Tuseme kweli kuna baadhi ya halmashauri ni tatizo Tanzania. Ni tatizo mpaka unaanza kuuliza wenzetu wako katika ulimwengu upi. Sasa inakuja unaonea huruma kwa wenzetu wenye ulemavu wanaotoka kwenye halmashauri zile. Kwa sababu ni kitu cha kushangaza kwenye halmashauri moja watu wenye ulemavu at least wanakuja hata wanne. Si ndivyo? Na pamoja na wale wa elimu maalum pamoja na ustawi mnakuwa watu 6. Lakini inafika kwenye halmashauri hamna cha ustawi, hamna cha maendeleo, Hamna cha elimu maalum na hamna cha mtu mlemavu. Au wengine walidiriki hata kuambiwa kwamba kwanza sasa msipigie simu tutawaambieni. Alafu nakuja siku ya mwisho nakwambia barua yenu haionekaniki.
Kumbe ilikuwa kumbe ilikuwa ni mbinu tu ya kuwatoa.
Sasa unajiuliza ni mbinu tu kuotoa. Sasa hilo ni tatizo, ni tatizo katika halmashauri nyingine, lakini sio sawa na halmashauri yangu. Mimi nashukuru kwa kweli, nilipewa siku 14 kabla, mpaka nilihisi kwamba hizi hela zitaisha mapema.
Ndio. Hongera sana.
Sasa matatizo hapa na pale, basi of course kana naendelea kutumika, lakini kwa kuna mazingira mengine najitahidi, basi nafanya nini?
Hongera sana. Ndio angalau utekeleze kile.
Inabidi uhudhurie. Kwa sababu lazima uhudhurie, umepewa hela lazima uende.
Ni kweli.
Labda uko unahitaji nyingine nani. Ni kwa ujumla, si watu wa Manyara ni watu karimu sana.
Ndio, ndio. Naam.
Nije kwenye mada aliyo present doctor kusema swala ya teknolojia. Ni kweli nikuwepo kwenye mada zote aliyo present Mheshimiwa Grace Lazaro ya kuhusiana na swala la TLB, japo of course changamoto tulizoona zipo na kadhalika, watu walihoji sana maswali, okay to leave it, lakini tukaja kwenye mada ambayo ilituhusu sisi sote ya teknolojia.
Ndio.
Kwa kweli I say tunaweza kusema sasa hivi watu wenye ulemavu sio sawa na miaka tunaweza kusema hata 5 iliyopita.
Unajua tulivyokwenda mwaka 2019 kama sikosea, sio 20 kwenye mafunzo ya TEHAMA Dar es Salaam. Na wakati tunakumbuka kwamba na ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na simu aina ya smartphone. Unajua mimi nilikuwa najiuliza, how can I use it? How can I use it? Mimi nimenunua mwaka jana. Lakini kwa kweli kwa jinsi ambavyo ninaona teknolojia kweli ni ya muhimu sana. Kwa sababu kulikuwa na tabia unakwenda M-Pesa, unamwomba mteja nitolee pesa hapo.
Utumwa huo.
Nitolee kiasi? Ulikuwa unatumwa huo? Unaona ni utumwa. Lakini sasa hivi unakwenda kwenye M-Pesa au Airtel Money, unafika pale unaanza kukopa. Na kwanza wakati huo ile sijui unafanya nini, una hide screen. Kwa hiyo unaona unacheza tu, hivi jamaa anafanya nini?
Basi anakuambia mbona simu imezima?
Mbona simu imezima? Sasa wewe tulia. Wewe tulia, usisome wewe. Unaona? Ina kila kitu kinajibu twa. Imethibitishwa.
Mbona unatumia ikiwa imezima?
Hiyo ni nini? Ni teknolojia. Kwa hiyo teknolojia imetuondoa kwenye maisha tegemezi, tumefika mahala tunajitegemea. Mimi binafsi nafurahi sana. Message hata zile za siri. Of course, siri kwa maana kwamba sio kila message inayokuja kwenye simu yako kila moja ijue. Hata mke wako sio lazima ijue. Huu ndio ukweli. Hata mke wako aijue. Sio lazima zote zijue. Okay? Lakini kwa mazingira haya, mimi nakumbuka siku moja, si kwamba ilikuwa ni makusudi, nimchukulie mke wangu anachukuliaje. Nilitumia mbinu hiyo kwa hide screen. Akachukua simu, akucheka. Wewe mbona simu haionekaniki? Ilikaa kama wiki moja hivi. Wiki moja hivi. Hivi una maana gani kunizimia screen? Sasa kwani una wasiwasi gani na mimi?
Ukasema kesi.
Una wasiwasi gani na mimi? Basi baadaye kwa kumfurahisha nikamwachia ile nini? Screen. Sasa okay, hii hapa simu kaa nayo na kuachia hata masaa mawili matatu. Kaa nayo. Kagua utakavyoweza, basi naweza kuitumia. Alikagua, lakini sio wewe alifika mpaka mwisho akaona hamna kitu. Lakini all in all ni teknolojia ambayo tumeshawazidi hata wenzetu wenye macho. Hapo tumewapiga gap.
No. Kwa kweli. Kwa maana kwamba imefikia mpaka wakati unafanya muamala, kwa kweli unapiga hatua.
Kwa hiyo
ku hide screen, ku show screen, kote huko kwa kweli.
Unaona?
Kumekutoa gizani kwenda mwanga maana.
haya Siku nyingine nikawa niko ndani, nikamwita mama watoto, kulikuwa na hela pale kidogo zimechoka choka.
ndio
Unaona? Nikasema nichambulie hela sababu hebu nitakuja nikuchambulie. No, nikasema haya hamna tatizo. Nikajiendea karibu na dirisha. Nikachukua zile hela, nikaanza moja moja. Inanijibu. Baadaye nikasema basi. Anakuja sasa, nimeshamaliza. Umefanyeje? Sasa wewe usiseme na nani bwana?
Nimeenda kuangalizia kwa mwangaza.
Nimetumia kwenye simu. Mimi nimetumia kwenye simu hapa nishaniambia. Hebu nionyeshe. Nikamwambia hii hapa 10,000, hii 10,000, hii 5,000, hii.
Hapo sasa ndio panapochanganya habari.
Basi akasema si hongera sana. Kwa ujumla, jamaa, teknolojia smartphone ni simu muhimu sana kwa mtu mwenye ulemavu, hususan kwa mtu mwenye ulemavu wa macho, inasaidia sana. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana wana Access. Ni kweli nakiri mwenzenu.
Makofi kwa wana Access.
Ni kweli ninakiri sana mwenzenu. Ni mara nyingi nimekuwa wakati msiingii kwa wakati, pengine nakaa muda mrefu sana.
Ndio.
Jamani, mwenzenu kwa wakati majukumu yananitesa sana. Wakati mwingine unashangaa ofisini niko peke yangu, mara hivi mara hivi mara hivi. Lakini kwa ujumla tuko pamoja kwenye Access. Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Huyo ni bwana mkurugenzi. Yeah.
Hebu longa Mr. na Mangupa, unaonaje siku ya leo na mambo kama haya?
Kwa ujumla mimi niseme siku ya leo ni nzuri, kwa maana ni siku ya kipekee. Kwa sababu ni siku ambayo katika mikusanyiko mbalimbali yenye kukusanyika sisi watu tusiona, kwa kweli sijapata bahati ya kukutana na wadau wengi kama leo. Leo nimekutana na wadau wengi sana wa Access kupitia tukio hili la maadhimisho ya Fimbo Nyeupe yaliyofanyika Babati. Kwa kweli tumekutana wengi na kwa kweli yamefana. Mimi nikilinganisha na sherehe zilizopita ambazo nimewahi kuhudhuria, kwa kweli hii imekuwa ni bora zaidi. Hii imekuwa ni bora zaidi. Ingawa nimechelewa kufika, siwezi kuyazungumzia yale ya nyuma, mambo ya teknolojia sikuwepo. Ingawa ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimeniuma sana kukosa. Lakini limesababishwa na baadhi ya mashauri kuchelewa kuwezeshwa. Basi ikapelekea tumechelewa kufika, nikakosa hiyo segment ya kongamano ambayo kulikuwa kuna dawati la Access. Yes, lakini mambo mengine tangu jana nifike yamekwenda vizuri. Wenyeji ni wakarimu kwa kweli, hata pale ambapo mimi nimefikia, wenyeji ni wakarimu sana. Yes.
Umeshavuliwa nguo?
Mimi nguo sijafuliwa. Mimi nguo sijafuliwa. Mimi nilikuwa na mashaka kidogo na vitu vyangu namna kuacha pale wakati tunaenda kwenye hitimisho leo. Lakini hata wenyeji niliowakuta pale kina Mr. Langa ambao walitangulia kufika wakasema, wakaniambia wewe hapa hakuna tatizo. Wewe vitu vyako acha tu, kama ni begi nini vitatunzwa hivyo, hakuna chochote kitakachopotea, hakuna kitakachoibiwa. Na kweli nimerudi nimekuta vitu viko vizuri, kuna usalama wa kutosha sana sana sasa. Kwa hiyo kwa kweli Manyara ni mji mmoja mzuri sana, ni mkoa mmoja mzuri, hasa katika mji wake wa Babati huu, hapa tulipo. Yes.
Okay. Yes, Mr. Chembela hapa. Unaonaje siku ya leo?
Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba imefana sana pamoja na changamoto za hapa na pale. Nilikuwa nahangaika na biashara kidogo, nilikuwa nipo busy. Lakini nimefurahika, nimeburudika na haijawahi kutokea maadhimisho kama haya. Kwanza kongamano siku mbili, alafu tumethaminiwa, tumependwa, yani safi sana. Tunaomba hata maadhimisho yajayo yawe zaidi ya haya vile vile, ili tuzidi kuwa pamoja na kukijenga chama chetu na maisha ya umoja wa wasiona uendelee kwa kushikamana na upendo hivi.
Hatari sana.
Asanteni sana.
Mr. Langa pale, yes, unaionaje siku ya leo?
Naiona iko vizuri.
Imetulia kwa kiwango.
Yani katika sherehe nilizohudhuria za Fimbo Nyeupe hii imekidhi viwango.
Lakini leo najisikiaje kukutana na wana Access Live, yani wale ambao walikuwa wanawasikia kwenye mtandao nini kwenye WhatsApp?
Yani katika vibe ambalo nimelipata ambalo moyoni mwangu mpaka najihisi moyo kama nataka kutanuka.
Hatari.
Ni kusikia sauti ya Deo Makavu.
Live.
Yani leo hapa nimekosa kusikia sauti ya Emmanuel Patrice. Yani lakini kiukweli katika siku ambayo nimejisikia kwamba kumbe Access iko hai hai hai.
Ni Kwa kweli.
leo. Yani ni vibe la kutosha na nimefurahi sana kwa sababu vibe la Access, mimi Access nimejiunga nayo mwanzo 2019. Inaanza Access, mimi nimo.
Una umri mrefu kumbe.
Mpaka leo hii mimi nipo ndani ya Access. Na Mangupa nimemleta mimi ndani ya Access. Ingawa sasa amekuwa mwalimu wangu. Lakini nimemleta mimi ndani ya hili grupu na nimewaleta wengi ndani ya Access humu. Lakini nashukuru Access imenifanya kwamba sasa mtaa unanitegemea.
Hatari.
Nafanya kazi zangu kwa uweledi, nasaidia wale wanaoona kwa uweledi, nafuata usiku kuamshwa, bwana simu ina tatizo, natekeleza. Hiyo Access naishukuru sana.
Hili lilikuwa ndio swali linalofuata kwa wote, la kwamba unaitathmini je Access?
Sahihi kabisa.
Access Tech Help and Support unaionaje, yani kama kuna mazuri, kama kuna mapungufu?
Yani wanasema kwamba elimu ni ufunguo. Waswahili wanasema elimu ni bahari, kwamba haina mwisho. Lakini vitu hivyo vyote vimepita kwa Access. Yani Access si tuseme ni mbingu na ardhi. Ni kitu ambacho yani kipo na kitaendelea kudumu kwa sababu kimetufungua wengi na kinaendelea kuwafungua wengi. Yani watu wanapata uelewa. Nilikuwa sijui, nikisikia tu demo demo, lakini sasa hivi natengeneza demo. Nafanya nini? Mambo yangu yanaenda, nasaidia watu.
Ulipiga demo moja hivi hivi, unakumbuka kuna demo moja fulani jamaa alipiga huyo Msalanga. Hatari, nikasema da.
Kwa hiyo nashukuru nakwenda vizuri hao wote, sijui kina Maria Matias, kina Nzelupoli. Na wachungulia tu kwenye site bila na lakini nasema mimi nafuzu huku.
Unawacheki tu kwa
Yani Access imenifanya sasa hivi niko accessible kwenye kila kitu. Yani ninajikuta
hapo. Hebu rudia hiyo hapo, naona umetisha. Access imekufanya uwe
accessible kwa kila kitu. Kwa sababu sasa hivi hapa nilipo hapa dokumenti zangu zote mimi nimewahi kujitambulisha kwenye Access kusema kwamba mimi elimu yangu ni darasa la 7. Na ni mjasiriamali tu huko Mtwara. Napambana na maisha, lakini ndani ya elimu yangu ya darasa la 7 Kibo imenigeuza kuwa chuo kikuu.
Hatari.
Dokumenti yoyote inatua, nafanya nayo kazi, najibu watu wanajiuliza tu, huyu msomi wa chuo kikuu? Naambia hamna, huyu ni mwamba tu kutoka Mtwara. Karibuni jamani, tupo.
Kumbe Access ni shule.
Darasa moja kubwa sana. Yaani vibe la Access. Sijui nilisemeje. Lakini nafikiri mimi pamoja na hayo niliyozungumza, lakini haya magrupu sogozi yote nafikiri uchochezi niliuanza mimi. Nafikiri Honorat ni shahidi.
2019.
Okay.
Wakati Naanzisha group la TLB, mimi ndo nimelianzisha na admin wangu wa kwanza kumfanya akawa ni Honorat.
Mlianza na TLB eh?
Lakini Mashkula akaniambia
2019 mwezi wa 10.
Lakini Mashkula akaniambia usichoke, njoo na huku kuna kitu tunakiweka. Nini? Access. Nikajiuliza access hiki ni nini? Nikaanza, lakini mbona mimi sina elimu hiyo ya kukaa huko? Akaniambia huko kuhitaji elimu. Huku kunahitaji uelewa tu na usikivu.
Usikivu haswa.
Basi niliposikiliza vile nikamwambia basi kama ni usikivu mimi nitaongeza na nidhamu ya juu ili niwe momo. Basi nikawekwa kwenye Access mpaka leo nipo kwenye Access. Na nitaendelea kuidumisha na kuitangaza katika umma wa watu kwamba kuna kitu kinaitwa Access, ni mkombozi.
Mr. Kisamo pale? Na kusogelea kabisa, yani mwamba, yani unajua tena. Watu wewe.
Bana, ya, na mimi kwa kweli
huyu Mr. Kisamo bwana ni mwanakundi mpya, nimemuunga jana tu. Lakini atakuwa na kitu fulani cha kuzungumza
Naam, kabisa. Na mimi nashukuru kwa kweli kwa nafasi hii. Labda niseme tu kwamba kwa siku ya leo nimeiona ni siku nzuri sana, wala sio siku ya leo tu, toka nilipoingia. Kusema kweli maadhimisho haya yameonekana kuwa kama yako well planned. Yani tofauti na maadhimisho mengine. Kwa mimi na experience ya hii ni tukio la pili, yani kuja kwenye maadhimisho ni mara ya pili, lakini Manyara nimekuja mara nyingi. Napafahamu sana. Kusema kweli, kuanzia tunakolala tumelala kwa uzuri. Mimi nalala guest ya buku 5. Lakini na mpaka AC ndani.
Hiyo ni hatari. Afadhali umewathibitishia wadau. Nilikuwa nawaambia kuna guest ya shilingi 5,000.
Kuna Guest ambayo iko vizuri tu, kila kitu ndani.
Jamaa hawaamini.
Sasa sijui kuna siri gani pale.
Hawakuonea huruma kwa sababu
Hapana, wala sio mimi mwenyewe.
Kuna huruma hiyo.
Hapana, yani kwa kifupi ile guest ukitoka inajaa kila siku. Hata sasa hivi nimebidi niombe chumba kwamba jamani, chumba changu msikiuze mpaka nitakapowaambia.
Okay.
Lakini kingine nilichofurahia kwa kweli, nimefurahia mafunzo. Nimefurahia kukutana na wenzangu wengi ambao tuliachana miaka ya nyuma sana. Nimefurahi kukutana na walimu wenzangu ambao wengine walikuwa ni wanafunzi wangu. Sasa hivi wamekuwa ni walimu. Kwa kweli kuna mambo ambayo nayasikia kutoka kwa wanafunzi wangu ambao nahisi kwamba wamenipita sana kuhusu swala la teknolojia. Kusema kweli wamenipita.
Hiyo inakupa changamoto.
Inanipa changamoto kubwa sana. Yaani hii inaniambia kwamba kama uliyemfundisha amekuja kuwa mwalimu, basi hata wewe kuwa mwalimu ni muda wote.
Yaani maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa kujifunza wakati wote.
Wa kujifunza wakati wowote, na nahitaji kujifunza kwa kasi zaidi.
Na uzuri ni kwamba falsafa yetu ni kujifunza, kujifunza.
Kujifunza. Sasa nasikia tunakuwa wana access. Wana access naona kama ni msamiati. Lakini kila nikiongea ndio bwana wewe utaweza. Utaweza, utaweza. Kwa hiyo ninafikiri, yani kwa mawazo yangu, nafikiri kwamba kuingia kwenye uwanja huo vile vile ni kupata maarifa mengi. Mimi nilipoteza uoni. Nimepoteza uoni mwaka 2006. Yani hapo ni totally hapo nimepoteza uoni moja kwa moja. Lakini huko nyuma nilikuwa naona. Hasa nilikuwa nategemea kuona, yani nilikuwa na maana shughuli zote nilikuwa natumia macho. Nilikuwa naandika ubaoni kwa macho, yani nilikuwa naandika kwa kalamu. Lakini nikapoteza vitu hivyo kwa namna hiyo sasa. Sasa pamoja na hilo sasa kuna mambo mengi ambayo nilifikiri kwamba nitakuwa nyuma. Na kweli nilikuwa nyuma. Lakini baada ya teknolojia hii kuingia, naona kama inataka kufumbua, yani kutoa majibu ya yale ambayo nilikuwa nafikiri ni magumu. Kuna mwenzangu hapa amesema yeye ni darasa la 7. Lakini anaona kwamba nini?
Anaona access ni kama chuo kikuu.
Access kama chuo kikuu. Basi na mimi napenda kumuiga kwa kweli. Mimi nimeishia diploma, lakini bado sijui hiyo access kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninachotaka kuambia jamani, na waombeni mnisaidie na mimi niwe mwenzenu. Na mnikimbizane tuwe mbio, yani tuwe katika uwanja mmoja, tuwe pamoja. Naam, naam.
Jina lako kamili ni nani?
Jina langu ni David Semali Kisamo.
Okay.
Naam.
Unaishi wapi kwa sasa?
Mimi kwa sasa hivi naishi Bugiri, Dodoma.
Bugiri, Dodoma.
Chamwino Ikulu kule.
Okay.
Ndio.
Yaani hapo tayari umeshajitambulisha kwenye kundi automatically.
Naam, nashukuru sana sana kwa kweli.
Yes, na unatumia kifaa gani? Okay, unatumia kifaa gani kwa maana ya simu?
Kwa simu. Sasa hivi na simu mbili. Na simu ile anaita nini? Kiswaswadu. Lakini na simu nyingine smartphone ambayo nimeinunua. Na kusema kweli ningependa hii simu nikaielewa kadiri itavyowezekana kwa kweli.
Ya, inaitwa Samsung Galaxy A21.
Samsung Galaxy A21. Naam, Mr. Chawala.
Ni bonge la simu yani. Yaani bonge la kifaa. Kifaa bonge la kifaa nakwambia. Utaenjoy mwenyewe katika matumizi yake.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwangu. Nashukuru sana.
Safi sana.
Asante sana.
Wewe jana ulitembelea mabanda ya Access Tech?
Jana tulitembelea pale na tulikuwa pale na nadhani mahali ambapo mliponiunga.
Okay.
Mliniunga pale.
Yes. Ulionaje huduma za jana?
Za jana zilikuwa ni nzuri sana. Na kuna changamoto ambayo nilikuwa nayo kwenye simu ambapo nilifikiri kwamba hii ni changamoto, lakini kuja kwa wana Access naambia hii tatizo dogo bwana, hili tatizo dogo.
Ukachoka mwenyewe.
Nikachoka, ndipo hamna tatizo hapa.
Hatari sana. Mr. Ono.
Kaishiwa tatizo. Naam.
Yes. Wewe unatathminije Access?
Kwa tathmini ya Access kwa kweli inaonekana itaenda mbali. Itaenda mbali kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kuna jambo moja ambalo naliona, kuna nia sana ya wadau, lakini tu hawajapata ule ushawishi mzuri. Kuna wadau wengi wasioona wanahitaji sana kuifahamu teknolojia, lakini wana kahali ka uoga fulani. Kwa maana hiyo nawashauri wale wote ambao kidogo wana ABC za teknolojia waendelee kujenga ushawishi, kuhamasisha wale ambao wenye uoga ili waondokane na hiyo dhana ya hofu na mashaka kwamba siwezi, kwamba nitaharibu, nikibonyeza kompyuta hivi nitaharibu, au nikigusa simu hivi sidhani kama inawezekana ikafanikiwa. Kwa hiyo wale wote wenye ABC zile wawe ni washawishi wa kwanza na wahamasishaji wa kwanza kabisa kwa wale wenye hofu ile. Lakini nimeona kwamba ni issue ambayo inawezekana kabisa kwa yeyote ule, iwe hajaenda shule kabisa au ameenda shule. Hii teknolojia, mimi huwaga na kauli moja kwamba teknolojia haimwache mtu, haimwachi mtu, labda atake mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe bidii zake tu.
Kabisa kabisa, nawaambiaga wanafunzi wangu kwamba teknolojia haimwachi mtu hata siku moja, labda huiache wewe mwenyewe. Hapo ndo teknolojia itakuwa imekushindwa au sasa ni imekushinda, haijakushindwa kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejishindwa.
Alafu utashindwaje na vitu visivyoongea bwana?
Visivyoongea, yes. Sasa ndio hapo sasa utashindwaje na vitu visivyoongea? Wewe unayeongea,
Yaani wewe unaongea, wewe una akili.
umepewa uwezo wa kuongoza vitu vyote, alafu bado ushindwe nacho.
Ushindwe simu tu.
Ye hofu ya nini hiyo sasa?
Eti kwa sababu tu umeipapasa simu ukaona haina zile buttons.
Haina.
Umeona iko soft basi unasema umeshindwa. Hakuna kushindwa.
Hakuna kushindwa, ndio. Ni jambo ambalo sio kabisa. Mimi nalikataa.
Okay.
Naam, naam.
Safi sana. Ehe, hapo Mr. Alpoli.
Yes.
Hebu tupe mambo ya Access. Wanatathmini Access?
Access bana, mimi naitafasiri kwa mambo mengi, lakini basi niseme machache kwamba Access inafanya mambo makubwa, lakini pia inafanya mambo mepesi. Sasa nianze na mepesi kabla ya makubwa. Mepesi ni kwamba kupitia katika Access tumepata kufahamiana. Yaani Access inafanya watu wasioona tupendane, tufahamiane hata kabla ya kukutana. Kwa mfano leo hii wakati naingia hapa, watu wengi sana wameshangilia kusikia sauti yangu, lakini mimi pia nimeshangilia kusikia sauti zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulizoea kusikilizana kupitia katika kundi tu, lakini hatukuwa tumewahi kukutana na watu. Lakini hiyo tu peke yake imetufanya tuwe marafiki kiasi kwamba leo hii mimi naamini kama wana Access leo wakasikia kwamba mzee Lupoli kafa, wengi watalia na imani watalia, yaani watadondosha machozi walio wengi Pamoja na kwamba tulikuwa hatujakutana nao, tulikuwa hatujakutana nao,
sana, kabisa, kabisa. Na zile demonstrations zako zile tu
na zile demonstration zangu pia ndio matokeo hayo hayo. Sasa niseme makubwa, makubwa ndio hayo kwamba Access ni taasisi inayotoa elimu.
inayofundisha mambo ya kiteknolojia, ambayo kwa teknolojia hiyo sasa,
Alafu unaongezea free of charge.
Unaona bana, mimi nilikuwa nikijaribu kujilinganisha na jamaa wengine wanaosoma kwenye hizi computer schools hizi za short course za miezi mitatu, miezi mingapi, nikijilinganisha nao najikuta kwamba mimi nawazidi, mimi nakuwa ni zaidi sana.
Hizo shule kabisa hizo
Kwa hiyo Access kwa kweli mimi naihesabu kama ni chuo kama walivyosema wenzangu, lakini ni kama taasisi ambayo inatoa msaada wa kiteknolojia kwetu sisi wasiona, tena bila gharama, lakini kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo Access ninashindwa ni tafasiri namna gani, msaada wake ni mkubwa. Ni kama nilivyosema, inatuwezesha kwa makubwa, kwa madogo. Makubwa ndo hayo kwamba tunapata elimu, lakini inatujengea mahusiano, ndo kama hayo niliyosema kwamba tunaanza kuhusiana, tunaanza kufahamiana na kupendana hata kabla ya kukutana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Na unaongeleaje products za Access? Products kama masomo nini?
Product za Access ni za maana sana. Wewe mwenyewe umenikumbusha, umesema demonstration zangu. Sasa hivi naweza nika demonstrate kitu ninachokusudia kiwe demonstrated kwa wenzangu wakione bila shaka yoyote. Kitu ambacho nyakati za nyuma ilikuwa ni muujiza. Na wale walionifahamu mwanzo nikifanya vile wananishangaa sana. Na kusema kweli wanashangaa hatua niliyoifikia. Kwenye simu siko vibaya sana, lakini kwenye kompyuta pia siko vibaya sana. Niko vizuri. Niko vizuri. Yaani ninatumia kompyuta kama kifaa saidizi na kinanisaidia, lakini pia ninatumia simu kama kifaa saidizi na kinanisaidia. Kwa hiyo kwa kweli ninakosa la kusema. Access niilinganishe na kitu gani?
Okay.
Ndio.
Okay. Nani pale? Na Magopo.
Yes.
Hajaongelea Access.
Ehe, wewe unazungumziaje Access?
Kwa kweli Access naweza nikakosa ya kusema moja kwa moja.
Basi sema nini kirekebisho?
Kutokana tu na vile ambavyo ilivyokuwa ni msaada kwetu. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia Access tusiona. Vile namna tunavyojifunza mengi, tunavyoshirikishana mengi na hatimaye kuondokana na utegemezi ambao ni kitu kimoja kibaya sana ambacho kwangu mimi nakichukia. Ehe, na kadri siku zinavyokwenda nikitathmini Access kwa kweli bado tunaendelea kusonga mbele. Hatuko hatua ile ile ya mwanzo, tunasonga mbele kwa sababu tulivyoanza na tuliko sasa ni tofauti na vile tulivyokuwa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, lakini hata mwaka huu mwanzoni mwa mwaka.
Okay.
Lakini hata mimi mwenyewe pia nikijitathmini, Access kwa kweli inazidi kunikuza siku hadi siku. Ehe, kwa sababu
Unakumbuka from zero to hero wakati unafanya kipindi kile unafanya demonstration.
Demonstration ya rekebisha, hebu hapo fanya hivi hapo.
Miaka ile.
Hebu acha kusoma screen kisikike alafu na wewe uongee.
Hivi ulikuwa unajisikiaje kwa zile kosozi?
Kwa kweli
Zile kosozi zinakufanya uchukie zaidi?
Hapana, hapana. Kwa kweli mimi nilikuwa napenda kwa sababu zilikuwa zinazidi kuniimarisha zaidi. Na kwa kuwa nilikuwa nafuatilia ile miongozo, nikirudia kwa kweli nilikuwa napata faraja sana, nafarajika pale ninapoambia okay, hiyo sasa iko vizuri.
Na ndio maana umekuwa mtaalamu wa kutisha. Umetisha sana.
Anatisha.
Bwana nani anafuata pale? Chebela.
Mr. Chembela.
Unaiongeleaje kuhusiana na Access? Maana pale uliongelea kuhusiana na fimbo nyeupe.
Okay, bwana Access mimi kwanza naishukuru sana kwa sababu mpaka mwaka 2020 naingia kwenye hilo group nilikuwa sijui nini maana ya group. Lakini ndani ya group hilo nilivyoingia nikajikuta kwamba mimi humu nitasema nini au nitaongea nini na elimu yangu. Lakini usikivu uliokuwepo nikawa nimeelewa na kusikia. Sasa teknolojia imekuwa ndo rafiki yangu mkubwa wa kwanza mpaka nafikia hatua ya kukesha. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, imenifikisha mbali sana. Nashukuru sana na naomba nizidi kupata ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo tupo pamoja.
Yes. Yeah, Mr. Muzunje.
Mimi sina la kusema refu, ila nawashauri tu wadau tumieni sana Access. Hivyo.
Yes, wadau watumie sana Access. Jana ulikuwa unasikia watu wanasema oh, si tutasubiri sijui wizara, sijui nini. Unawashaurije wadau kama wale?
Tutumie Access. Mimi neno langu ni hilo.
Okay.
Access ni wizara tosha. Kila kitu kwa sababu kipo.
Umetisha. Access ni wizara tosha. Yes, wadau Access Tech Help Support, mhali gani bwana? Habari, niko hapa na hebu ajitambulishe mwenyewe hapa.
Naitwa Mr. Kisinga au aka Fundi Mkuu.
Fundi Mkuu. Yes. Tuko hapa pamoja ndani ya hii inaitwa nini?
Top in One.
Top in One iliyoko hapa mtaa wa Nyungu, yani karibu karibu kabisa na Sabato. Yes, Mr. Kisinga, uhali gani bwana?
Mimi hali yangu ni nzuri, tupo na tumekamilisha maadhimisho yetu kama tulivyokuwa tumeyapangia, na bahati nzuri yamekwenda kama ilivyopangwa, na hivi sasa ndio tupo katika mizunguko, watu kutafuta vibe la hapa na pale, japokuwa wengine tumechelewa, mengine yameshatupita, lakini hakuna tatizo, hakuna kilichoharibika. Hapa Access mambo yote ni shega tu.
Woyo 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 woyo.
Oyo.
Yes, wewe umekuja lini bwana?
Mimi bwana nimefika jana muda wa saa 12:30. Tulikuja na gari la aina ya Kimbinyiko linalokwenda Arusha. Nilipofika hapa, kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba nimekuja mimi kama mimi. Afisa elimu wangu hakuja kwa sababu tumeambiwa kwamba fedha zitatoka baadaye tujikopeshe wenyewe, alafu tutakaporudi huko tutarudishiwa. Sasa sina uhakika kama zitarudi au vipi, itachukua muda gani, sina uhakika. Kwa hiyo akasema kwa sababu anamepeleka watoto wake shuleni, hakuwa na uwezo wa kufika huko.
Okay.
Kwa hiyo kuna kundi lingine limekuja na afisa ustawi. Sasa huyo afisa ustawi huyu ndio yale aliyokuwa amesema mtu mmoja pale kwamba mtu anafikiria kwamba kule kukupenda sana, yani anakuchunga kama mtoto. Sasa unakuta hilo nalo ni tatizo. Sasa mimi sikutaka kuwa chini ya wao au maafisa ustawi, kwa sababu mimi ni mtu wa kuzunguka. Hii ni kama hija kwetu. Unapokwenda hija unawake unakutana na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ndio hicho kilichonifanya mimi nijitoe huko, niwe peke yangu kama peke yangu, ili kusudi niwe na uhuru wa kufanya yale ya kwangu ninayotaka.
Hatimaye ukafika hapa.
Hatimaye nimefika hapa Top in One. Mimi nimefikia eneo moja linaitwa Manjes.
Manjes.
Kwa hiyo ndio nipo hapo barabara kwenda wapi huko Arusha.
Ile. Okay. Na siku ya leo umeionaje? Umesherehekea siku ya leo?
Siku ya leo ilikuwa ni nzuri kwa sababu kama hivyo tulipata huyo rafiki Mr. Makongoro, tulikuwa naye pale. Ametupigisha story kwa sana tu, lakini naye akaja akatenguliwa na mwenzake bwana Patrobas Katambi.
Patrobas. Yeye anajiita mjomba huyo.
Unaona yeye anajiita mjomba. Kwa hiyo basi tuna mjomba, tuna rafiki, lakini wote ni wa kwetu.
Okay. Kwa hiyo ilifana.
Kwa kweli ilifana kwa sababu utaratibu aliotumia Makongoro safari hii sidhani katika mikoa ambayo mimi niliohudhuria maadhimisho sijauona, kwa sababu yeye anakuwa na utaratibu wa tofauti, kwa sababu tulikokwenda kula chakula leo mpaka mnaambiwa kwamba tuwaongeze.
Okay.
Kwa kweli hiyo hii niliikuta kidogo na Mtwara mwaka 2012 nilihudhuria kule. Wale nao walijitahidi kwa kweli, pamoja na mkuu wa mkoa wakati ule Bwana Simba Kalia, kweli alilia hasa wakati ule.
Okay. I see.
Kwa hiyo nilikuja kuikuta tena vibe hili safari hii. Kwa kweli ningesikitika kama ningekosa kuja. Basi bwana.
Ehe, unasemaje kuhusiana na Access Tech Help and Support?
Na Access kwa kweli
Unaitathmini vipi? Kwa labda ina mazuri yapi, unataka kipi kirekebishwe?
cha kurekebisha kwa kweli labda hakuna mpaka kwa wakati huu. Kwa kadri mazingira yatakavyokuwa yanakwenda ndivyo tutakapokuja kubadilika kutokana na mazingira ya wakati huo ujao. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi kwa utaratibu mzuri, na hata katika utaratibu mzuri ambao tunaopanga kwa jinsi ya kujibu maswali, kuuliza maswali na mambo mengine ambayo tumeyakemea katika kundi hili, yani ni utaratibu mzuri sana. Umekuwa na nidhamu ya aina yake. Umekuwa na nidhamu ya aina yake kwa sababu kama tulivyosema kwamba hatuhusiana na masuala ya dini, hatutaki kudharauliana, hatuhitaji masuala ya michezo, hatuhitaji mambo gani sijui. Kule ni kweli kule tunashughulikia ni teknolojia, ni teknolojia tu.
Na unaweza ukakuta kwamba labda kanuni zetu hizi ndio zimefanya kundi liweze kusustain mpaka leo.
Kwa kweli hiyo inachangia kwa 100% kwa sababu wanasema uhuru bila mipaka ni uenda wazimu. Lakini uzuri wake ni kwamba wanasema binadamu nayo kimbana sana, mwisho anakuwa ndio hivyo tena, anajua mwenyewe cha kuanzia au pa kutokea. Lakini sisi hatujajibana.
Yes, Mzee Kisinga, ulikuwa unasema uhuru bila mipaka ni wendawazimu.
Ni uenda wazimu, lakini sisi tumesharuhusu. Kuna utani wakati mwingine wa kuuliza maswali, watu wanataniana kidogo, lakini sio ule wa kuvuka mipaka kiasi cha kufanya kuhatarisha kundi au kiasi cha kuhatarisha maswali au kiasi cha kuhatarisha nini majibu. Hiyo yote inakuwa ndio nidhamu inayotakiwa katika utendaji wa hili kundi letu.
Okay. Na kuna baadhi ya wadau wanaogopa kuingia ndani ya kundi hili kwa sababu ya kanuni zetu hizi, na lakini kuna wengine wanasema kwamba wale wote wanaovunja kanuni jamani, tuishie kuwaonya tu, tusiwaremove. Unasemaje juu ya hii?
Hapana, unajua ukishatengeneza sheria, yani ndio maana nimesema kwamba mabadiliko yatategemea wakati, lakini kwa wakati huu uliopo inabidi baki sheria kama ilivyo hivyo hivyo. Tukianza kuichezea tena sheria hizi, tukianza kuzichezea chezea, matokeo yake kila mtu ataleta cha kwake anachokitaka bila kuangalia kwamba athari yake itakuwa ni nini, kwa sababu baadaye kutakuwa na athari kubwa. Kwa sababu mtu atasema Bwana nikitoka mimi pale nitakwenda kuwawekea hoja fulani tu, basi watanirudisha wenyewe. Sisi hatutaki kuwa hivyo. Tunatakiwa kuwa na msimamo. Kama ni baridi baridi, kama uwe moto ni moto.
Okay. Unawahusia nini wanakundi walioingia hivi juzi juzi? Kuna Mr. Kisamo ameingia juzi juzi, Mwalimu Kisamo.
Ninachowasihi ni kwamba wafuate kanuni na taratibu zilizopo kwenye kundi na wasiogope kuuliza maswali na wasiogope kujibu kila anachokijua. Wasifiche kile walicho nacho. Maana yake ndio tumekubaliana huku kwamba huku utaalamu hauuzwi. Na tutasikia tabu sana tukikusikia umemuuzia mtu utaalamu.
Kwa kweli hata huyo mtu atapata tabu sana.
Yaani hapo utashambuliwa kwa pande zote yani. Kwa hiyo wasihofu. Wasihofu na wafuate tu kanuni na taratibu zilizopo ndani ya kundi.
Okay. I say. Safi kabisa. Wewe Mr. Kisinga, kwa nini watu wanakuita fundi mkuu?
Nina bahati moja nzuri kwamba mimi shughuli ambayo inahusiana na mambo ya mikono huwa sipendi inipite. Kwamba kitu kikiharibika najiuliza kwa nini kimeharibika. Na kihistoria mimi masuala ya umeme nilianza kuyafuatilia tangu nilikuwa shule ya msingi.
Wewe unashughulika hata na mambo ya umeme?
Zaidi hasa ni ya umeme kuliko matengenezo mengine yote.
Hatari sana. Hatari sana.
Yaani mimi umeme kama ndio chakula changu yani. Yaani kitu kinachotumia umeme nikiona hakifanyi kazi huwa naumia kweli, yani sijui nakionaje, kwa nini kinashindwa kufanya kazi?
Au kwa mfano ukimsikia fundi anasema hapa pameshindikana, unamshangaa kweli.
Yaani najiuliza kwa sababu ninachokupa mfano, kuna fundi mmoja juzi juzi hapa ndani ya wiki hili, ilikuwa Jumapili, nilikutana naye akajiuliza kuna nyumba ameenda kuifanyia wiring. Sasa akiunganisha ule umeme circuit breaker na trip. Akanifuata akasema, Mwalimu Kisinga mwenzako bwana nimekamatwa nini? Bwana nimefunga umeme pale, kila tukiwasha tu, tukiasha zile circuit zote zile zinajikata. Circuit breaker na trip. Nikamwambia aha, umeenda kucheki S iko safi? Akaambia iko safi. Junction zote ziko safi safi. Umelupu zile kama kawaida? Akaambia nimelupu kama kawaida. Nikamwambia sasa sikiliza, ametumia waya za aina gani? Akaniambia ametumia waya za nani, nimetumia waya za binding. Nikamwambia basi ndio maana ulichoharibu hicho. Hizo waya ikiwezekana kazifumue zote. Chubua, zitenganishe kabisa, au hizo waya badilisha, ule wa S utumie kama nini, kama neutral, na neutral itumie kama S, afu uone haita trip. Kwa sababu kuna matatizo ya hizi waya za binding wire tunaita wenyewe. Badala ya kutumia hizi za single core, unatumia hizi za binding, zina matatizo kwa sababu unaweza kukuta wakati wa ufungaji zile nyaya viwandani unakuta kuna sehemu zinakuwa na leakage. Unakuta waya katika kuingiza, kwa sababu zinaingiza zikiwa za moto, unaweza kukuta S imekwenda imekula kwenye nini, kwenye live. Kwa hiyo matokeo yake lazima nani circuit breaker itakuwa inafanya nini? Ina trip. Au kutokana na mzigo unayopata ina hiti, ikisha hiti kumbe kuna plastic air insulator wanaita wenyewe, iliyokuwa kwenye upande wa neutral ina trip. Inagusana kule. Basi ikishaambukiza umeme hiyo, maana yake huwezi ukafunga humo ndani hata siku moja. Kwa hiyo nikamwambia hivyo. Na kwenda alipokwenda kufanya hivyo nilichomuelekeza, alifanikiwa. Ah, bwana imefanikiwa. Nikamwambia mwambie huyo mwenye nyumba akiweza hiyo wire yote afumue. Kama hataki basi yeye mwachie hivyo hivyo. Akasema nimemshauri, nikamwambia mwambie aonane na mimi. Mimi nikamuelekeza, akaniambia kumbe ndio hivyo kabisa. Sasa akamwambia basi ngoja tu nikanunue hizo waya. Nikamwambia kanunue waya single core zile. Kwa hiyo ndio alichokwenda kufanya.
Yaani ina maana hawa ni watu wanaoona maana.
Hawa wanaona hao. Hawa wanaona.
Yes, Wasiona tunatisha. Hey,
Unaona bwana. Hata leo hii nilikuwa namuonyesha rafiki yangu bwana Namangu pa, maana naambia naye amepita pitia utaalamu wa umeme. Nikaa namuonyesha bwana mwenzako nina cha kupimia umeme kwa mtu asiona. Alishangaa hata yeye mwenyewe akaniambia bwana hiki kinapatikana. Nikamwambia sasa hivi sitaki uongo, mimi nikinunua muda mrefu sana. Kwamba mfano jana pale nilipolala kuna nyaya zimening'inizwa kwenye chandarua, kumbe zina uvujaji wa umeme. Sasa mimi kuna sehemu nimeshika hivi nikaona kama nimestuliwa na umeme, nikasema hata hebu ngoja nichukue multi tester yangu. Kwa hiyo nikaichukua hii tester nikaiweka tu pale jirani na nani, ikaanza kunipigia kelele. Kwa mfano hii hapa.
Kumbe umekuja nayo?
Unaisikia hiyo?
Bwana, ewe ni papase.
Hii hapa. Unaona hiyo? Hiyo inaitwa multi tester ambayo inaweza kupima mpaka mionzi ya umeme au mionzi ya TV inapima vile vile. Au hata 132 au 220. Hiyo inaweza ikadetect kabisa, utasikia inapiga kelele kru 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 hivyo hivyo.
Ina maana inaweza kupima umeme katika voti yoyote ile.
Yeyote ile.
Hata kama ukiwa kwenye ile grid ya taifa.
Sababu inatumia mawimbi, haitumii nani ya ugusi pale. Umeme wa kugusa ni huu wa ndani tu.
Okay.
Ule wa pale usi unakuja kwa njia ya mawimbi.
Kwa hiyo wanapimaje? Wanawekaje? Wanaweka hii kwenye waya.
Hii ni kama bisibisi eh?
Huku kama bisibisi kwa ajili ya kuchomeka kwenye chombo chochote kile au kwenye waya au kwenye nini unapima hapa.
Kwenye
Alafu hapa pembeni pana hii meto, kidole chako lazima kiguse hapa wakati huku kikiwa kinagusa. Kwa mfano hapo wewe ukigusa hapa kwenye hii meto, mimi nikigusa huku lazima itapiga kelele hapo.
Hebu gusa.
Hujagusa kwenye meto wewe.
Huku.
Hapa. Hapa. Ehe. Hapa. Unaona?
Kwamba ina maana mimi na umeme yani?
Ehe, wewe una umeme na mimi nina umeme, ndio maana yake unakuhusisha hapo. Au hata wewe mwenyewe kujipima, ukiweka kidole chako huku na wewe ukigusa huku na huku, hapo utakuwa inapiga kelele.
Mbona mimi sipati bwana?
Ehe. Unaona?
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mwili wa mwanadamu una umeme.
Mwili wa binadamu una umeme ndio.
Na hii maana yake ni nini? Hii tester ina betri ndani yake?
Ndio. Ina betri.
Okay, betri kama ya kawaida ya radio.
Hapana, betri zake ni zile zimekaa kama Panadol zile. Zile kama Panadol.
Na ikiisha huwa una charge au ununua nyingine?
Unanunua nyingine. Lakini mimi tangu nimeinunulia tangu mwaka 2014 sijabadilisha hizo betri. Mpaka kesho.
Yaani hiki kifaa bwana ni kizuri sana hata kwa mtu asiyeona bwana.
Hicho kwa wanaoona wao inawaka taa nyekundu. Lakini kwa wewe usioona inapopiga hiyo alarm maana yake inatoa na taa ya kijani.
Sasa ukiwa unapima umeme lakini huna haja ya wewe kuweka kidole kwenye hii meto. Si ndio?
Sasa hii kama unataka kupima umeme kwamba huna haja ya kuweka kidole, kwa mfano twende hapo kwenye switch hapa. Unataka kujua kwenye switch hapa labda sijui pana umeme.
Unataka switch socket yenye nani?
Hii switch hapa ya taa.
Hii ya taa eh.
Itakuwa inapitisha umeme mdogo. Ngoja. Hapo uko mezima kumbe. Unasikia? Unaona?
Okay.
Sijachomeka hapo. Yaani ukiweka tu hapa itakwambia kuna umeme.
Yaani ukigusisha kwenye plastiki tu.
Kwenye plastiki tu hapa.
Bwana.
Unasikia? Unasikia?
Basi kama ni hivyo ina sense kali.
Ndio maana yake.
Yaani kama ni hivi. Kwa sababu hapa si
Yaani huku ukigusa huku maana yake huku inakuonyesha kabisa hapa pako safe zaidi. Unaona ipo kimya. Huku kote kuko safe. Lakini ukiileta hapa.
Yaani kumbe hapa sio kwamba unagusisha hiki kichuma hiki kibisibisi.
Wala.
Yaani unagusisha huu mpini tu.
Huo mpini wake.
Kwa sababu hapa ninachoona ni kwamba umefunga hii. Umefunga hii Yaani umekifunika hiki kichuma cha bisibisi hiki.
huo mfuniko wake.
Umekifunika kama hivi. Kwa hiyo ina maana ukikiangalia ni kinakuwa ni kama kimti tu fulani hivi. Kwa hiyo unakichukua hiki kidude chote unaanza kutembeza kwenye soketi yako ya umeme.
Unatembeza. Hata hapa kama waya zingekuwa nje, unaona kwenye hii switch ya feni hapa inakuonyesha hapa kuna uvujaji, kuna umeme huko. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa huu ukuta sio mzuri nishike.
Hii ni hatari. Hiki kifaa ndugu usiona, nafikiri kila asiona inabidi awe nacho tu kwa kweli. Yaani uwe nacho tu unakimiliki yani kwa ajili ya kuwa angalau una test test vitu kama hivi. Lakini nafikiri hii pia ni njia mojawapo ya kujifunza hivi vitu. Yaani unapotaka kujifunza kitu unaanzia from simple to complex.
Ndio maana yake.
Yes, kama mimi hapa tayari nimeshapata knowledge. Na kwa kweli kwa knowledge hii ndogo nahisi kwamba nahitaji kwa kweli somo kubwa sana juu ya mambo ya umeme. Kwa sababu kuanzia alipokuwa akielezea fundi mkuu mpaka hapa sasa nilikuwa nashangaa tu. Na hasa ungegusa hiki kifaa mwenyewe ungecheka na namna gani kinavyoweza kudetect umeme kwa asiyeona. Bana huku tuna tester kweli, ziko tester lakini ni tester kama bisibisi. Sasa hii angalau imeongezewa value in a way kwamba angalau inaweza ikasema. Sasa kwa sababu tuna hii, nafikiri patakuwa na tester ambazo zinaongea huko kwa wenzetu, sio?
Hizo zipo.
Hizo zipo sio?
Zipo, sio kwa wenzetu, hata hapa kwa Tanzania zipo. Zinazoongea nilizikuta bei yake ilikuwa 360,000. Nilikuta moja tu hiyo kwenye hilo duka. Na huyo jamaa anasema si aliibahatisha si kwa nani. Lakini sasa kipindi hicho sikuwa na hela nikashindwa kuichukua.
Ungeilia maharage hiyo mzee.
Unaona hiyo.
Ungeilia maharage hiyo.
Tena ile pale ni nzuri kwa sababu ilikuwa yenyewe hata kama unataka kupima labda socket ya TV itakwambia. Kama ni umepima capacitor itakwambia kiwango chake cha umeme kinachopitishwa pale, au ohms zake zinazopita pale, au current zinazopita pale. Inakwambia zote.
Yaani mimi ningetamani huu ujuzi bwana ungewarithisha wasioona pia.
Sasa sijui tunafanyaje hapa? Au kupitia humo ndani ya Access Tech Help Support wao wanauliza.
Kupitia kwenye Access wanaweza kupata baadhi ya utaalamu wakihitaji, kama wataniuliza maswali, kama nilivyosema kwamba wengi watajifunza kupitia na jinsi watakavyouliza maswali, na mimi naweza nikawajibu. Ndio maana jana nilipokuwa nimesema kwamba jamani, mtu yote ambaye ameingia kwenye kundi la Access ambaye anataka kujua masuala ya umeme, basi namkaribisha aniulize tu maswali. Kama alikwenda sehemu kujifunza au amesikia kitu fulani, basi anaweza akaniuliza tu na mimi nitamjibu.
Sasa una kitu cha mwisho cha kuzungumza?
Kitu cha mwisho jamani, tupende kujifunza tu.
Kwa kweli.
Tupende kujifunza na tusichoke kujifunza na tusikate tamaa.
Na falsafa yetu ni kujifunza, kujifunza.
Basi hicho tusichoke.
Yes, Mr. Kisinga, tulisahau kuongea kitu kimoja hapo. Naona hapo unatumia simu.
Ndio.
Simu yako ni aina gani?
Hii ni Redmi Note 11.
Redmi Note 11.
Ndio.
Okay, ni smartphone hiyo?
Ndio.
Unawashaurije wale wanaotumia viswaswadu mpaka sasa hivi?
Wanasema penda kwenda na wakati. Penda kwenda na wakati. Na wakati mimi napata simu ya kwanza, wakati nashawishiwa, nikaambiwa bwana Samsung ni ndio simu nzuri. Nikamwambia ni kweli ni nzuri, lakini hata hizo zingine nazo natakiwa tuzijue. Kwa hiyo mimi nitaanza na kile kigumu ambacho watu wengi wanasema ni ngumu, ni ngumu. Labda nataka nikauone ule ugumu wake uko wapi. Nikanunua ile simu yangu ya nani Tecno. Note 8 ndio nilikuwa nayo ile. Na nimekuwa nayo kweli, nikajithibitishia mwenyewe kwamba kweli ina ugumu fulani. Nikanunua nyingine Redmi 8 ndio nilikuwa nayo. Sasa ile pale ubaya wake ilikuwa ni global version, yani ya Kichina. Sio ya global watu wa nani wa Google. Sasa ile pale ilikuwa inanikwaza kitu kimoja tu kwamba wakati mwingine inafika mahala unaandika jina au unataka kuingia kwenye program fulani inajiwasha lugha yao ya Kichina.
Oho.
Sasa nikaona hii sasa hainijui. Nayo nilikaa nayo kama miezi 6 tu nikaigawa. Kwa nikabaki sina simu. Sasa wakati huo nikafanya mpango nikamnunulia shemeji yenu Nokia C20. Sasa naye mwenyewe akawa ameng'ang'ania simu yake, akamwambia basi bwana, mimi acha mimi nikose simu. Kwa nikawa nafanya utafiti. Kwa naitafuta sana Nokia 5.4. Kila nikizunguka madukani wengine wananiambia imekwisha, wengine ile toleo halitoki tena, si zilikuja hazikupata wateja na nini. Basi. Baadaye kupitia Access sasa. Nikashauriwa na Mr. Msimbila, akamwambia mwalimu, hebu chukua hizi simu zifuatazo. Kulikuwa na Oppo, kulikuwa hii na Redmi Note 10, kulikuwa na Redmi Note 9 na nyingine nyinginezo alizitaja pale. Sasa sijakaa vizuri ndio zikaja kutoka hizi Redmi Note 11. Ni toleo jipya. Kwa hiyo mwezi wa 4 nikaichukua hii.
Okay. All right. Kumbe ina kama miezi 6 sasa.
Ina miezi kama 6 tu. Gharama wakati huo nimenunua mimi 560,000.
Okay. Specifications zake ina storage ngapi?
Ya storage 128 GB, wakati mwingine anasema yenyewe inajipandisha
Inajipandisha, yani ukaingiza memory card, something like that.
kitu kama hicho, alafu RAM ina 4 GB, wakati mwingine anasema yenyewe inajipandisha eti mpaka GB 6. Sasa sijui inajipandishaje ndio sijajua hapo mpaka kesho. Lakini wanasema kwamba kuna maeneo mengine unakuta labda power kama ilikuwa inatakiwa itumike ya RAM ya GB 4 yenyewe inajipandisha, na kweli inajipandisha kwa sababu kuna wakati inakuwa kama ina joto.
Ah, okay, kumbe unasema ni RAM eh?
Kwa hiyo unakuta network RAM yake.
Okay, nilikuwa nafikiri storage.
RAM yake unakuta inakuwa inapata moto sana. Hapo ujue hapo pana tatizo la network, lakini naishukuru kwa kweli network inajitahidi kuvuta bwana. Kwa sababu nina mwanangu pale, yeye amenunua iPhone 10. Alikuja kuikuta hii ya kwangu akaniambia, baba, ungekuwa mzoefu wa kutumia iPhone 10 ningekuachia ya kwangu, mimi nichukue hii ya kwako. Hii ya kwako inavuta vizuri sana mtandao, kwa sababu tukiwa pale nyumbani mara nyingi mimi ndo na hotspot pale.
Okay.
Na yeye simu yake akishafika nyumbani kwangu pale, utamu wote umeisha.
Okay.
Network iko chini. Kwa hiyo nikamwambia, basi bwana, wewe baki nayo tu simu yako hiyo hiyo.
Na Android version unayotumia?
Android 11.
Ah, bado hujaenda kwenye 12 au hazitaki kuja?
Hizi naona hazitaki kuja, lakini wao wenyewe wanaita nini? Migli Global na 13 sasa hivi.
Okay.
Sasa naona wao wana version zao huko.
Hebu nipe mchakato wako, kwa namna gani ulihama kutoka kwenye viswaswadu kuja kwenye hii smartphone?
Kichonifanya nihame
Kwanza ulitumia kwa muda gani hiyo viswaswadu, lakini ulipatwa na changamoto gani kwenye viswaswadu? Yaani nini kilikufanya uhame kuja kwenye huku?
swadu na viswaswadu, kitu kilichonifanya kikubwa, siku moja bwana, nimepokea message ambayo haikuwa ya kwangu. Huyo bwana aliandika, wewe bwana unatembea na mke wangu.
Alafu bahati nzuri hiyo message alinisomea mwanangu. Mwanangu akaniuliza, kwani baba kweli umetembea na mke wa nani?
Kumbe ni hivyo kweli eh. Huwa ni changamoto.
Nikamwambia bwana, hamna. Sasa angekuandikiaje? Sasa tumjibu nini? Nikamwambia achana nayo, simjibu kwa sababu mimi hainihusu.
Hapo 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 wakati huo unajua anamtetea mama yake kikimya kimya.
Ndio maana yake, unaona?
Akwambii tu eh.
Kwa hiyo nikaona hii sasa ni kazi.
Hii ni kazi. Hii ni kali yani.
Sasa tangu hapo nikaanza kuichukia kwa kweli kiswaswadu. Bahati nzuri ndo nikaja kununua Nokia 301. Ile bado ninayo, nilinunua mwaka 2014. Ile pale ilikuja na programu ile ya Nokia PC Suite. Kwa hiyo aliponiletea Bwana Muzunje ule utaalamu wa kutumia Nokia PC Suite kwa ajili ya kutuma message, kupokea message na kusoma message mwenyewe. Kwa kweli nikasema hapa sasa yaani hapa hawanioni tena hapa.
Ukasema wamekwisha. Hapa hawakupati mzee.
Sitakuwa mtumwa tena.
Tari sana eh.
Kwa hiyo kompyuta yangu mimi pale ilikuwa imejaa sana Nokia PC Suite na kulikuwa na Nokia Suite nini sijui ile nyingine. Alafu baadaye kulikuwa na kitu ilitoka program moja ilikuwa inaitwa LG Suite. Nao walitoa ya kwao. Na kwa simu zao kwa kweli ilikuwa inafanya kazi vizuri tu. Lakini sasa simu za LG mimi sikuzipenda sana zile simu zao. Sababu nilikuta kama zina ugumu fulani hivi. Na wakati Muzunje amenunua simu yake ya kwanza ya touch, kwa kweli na mimi alinitia hamasa. Nikaona kumbe na mimi naweza tu. Kwa nini wenzangu wameweza alafu mimi nishindwe? Yaani mimi hata nikiweza tu hata kupokea tu na kupiga basi.
Ukasema inatosha.
Kwa kadri mambo yalivyokuwa yanakwenda, na mwanangu naye akana ananitia moyo, anambia baba wewe ukinunua ile itakufaa sana hiyo. Basi ndio tunakwenda hivyo.
Kwa hiyo ukanunua ile Nokia 301 eh?
Baadaye ndio nikaja kununua sasa ya touch ambayo ni hiyo Tecno 8.
Tecno 8, baada ya Tecno 8 ikafuata.
Baada ya Tecno 8 ndio ikafuata hiyo Redmi 8.
Okay. Alafu ndio ukaja hii Note 11, Note 10, alafu baadaye ikaja Note 11.
Baadaye ikaja ndio hii nani? Note 11. Ndio.
Ah, kumbe hujawahi kutumia Samsung eh?
Samsung sijawahi kuitumia kwa sababu kwanza najua wengi tunazo. Kwa hata tukisema wote tujae kwenye aina moja hatutajifunza huku kwingine. Ili watu tupate somo hata kama mtu akuingia mtandaoni. Yaani maana yake ni kama chachu ya kufanya mtu aingie mtandaoni, aipekue swali la Kisinga linataka nini. Kwa hiyo ndio hicho, ndio maana tumetaka tuweke tofauti hizo.
Wataalamu mna kazi.
Unaona?
Kwamba usikie kwamba bwana, hii simu yangu ya Redmi bwana ina shida fulani katika WhatsApp. Sasa hebu niambieni nifanyeje?
Nifanyeje hapa?
Sasa maana majibu ya Samsung yapo kichwani. Mtu inabidi aingie chimbo kidogo.
Sasa unaona bwana. Kwa hiyo ndio hicho, ni kama kuhamasishana watu kupekua matilio kule aliko. Kwa sababu hata Mr. Android, unajua yule jamaa anachimba sana.
Kwa kweli. Jamani, yani sana.
Sasa anachimba sana sana.
Yani tumpe sifa zake kwa kweli kijana.
Sasa ukimuuliza swali analifanyia utafiti kweli kweli sasa.
Anafanya utafiti yani.
Kwa hiyo hicho mimi ndo nilichopenda na mimi
Alafu hata majibu yake lazima yawe na reference.
sana.
Utakuta akisha kujibu anakutumia linki nini nini.
Yaani mimi kwa kweli Mr. Msimbila namsifu sana. Yaani basi tu.
Sana sana.
Na nilikutana naye kwa mara ya kwanza mwaka 2018. Tulikutana Mwanza kwenye maadhimisho ya Fimbo Nyeupe. Nilimwona mtu wa kawaida kawaida tu.
Yeah, yuko simple tu.
Nilimwona wa kawaida kawaida. Sasa nilicho kuja kuulizia nikaambiwa kwamba mama yake asiona. Basi tangu pale ndo nikamuuliza, kumbe mama yako ni fulani? Anambia yeye. Basi mama yake namfahamu vizuri. Wakati wakipita pita pale wakitoka Korogwe wakienda makwao, basi walikuwa wanapitia pale Uhuru Mchanganyiko. Tulikuwa tunakaa nao, tunacheza na tunapiga nao story sana tu pale.
Na ukimsikia anavyoongea huwezi kudhani kwamba labda ndio huyu anayeshushaga matilio kama yale.
Akiongea hivi kawaida huwezi kumfikiria kwamba yupo kwenye mtindo wa kushusha material yanayotakiwa hasa na wana access au na makundi mengine. Kwa kweli
I see. Na yeye ndio hasa aliyekushauri kununua hii simu yale.
na yeye hasa ndio kupitia kwake kwa kweli ndio nimepata ushauri sana kutoka kwake na nimemsumbua sana. Nimemsumbua sana.
Okay. Hii simu yako upati ugumu wa kupokea na kupiga simu?
Ugumu haupo. No, ugumu haupo kwa sababu nilipata maelezo ya Bwana Muzonje kwamba wanataka kuachana na ule utaratibu wa kutumia button kwa ajili ya kupokelea na kukata simu. Huku kuna kuswipe na huku hata kwenye Redmi ni hivyo hivyo. Nimejaribu kuiperuzi sana tu. Na safari ni mwanangu nimeingia chaka sana kuichimbua, lakini anatuambia huku bwana, huku kupokea ni kuswipe na kukata unaweza kutumia button basi.
Okay. Kwa hiyo kuna kipindi wataondoa hata button ya kukatia ukuta.
Itabidi ndio itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa hivyo hivyo kwa sababu hii hapa ina sehemu ya kupokea hata kwa kutumia face tu.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa nasema kwa sababu mimi naweza kuwa nimeangalia vibaya. Kumbe yenyewe wewe uangalie vibaya usiangalie vibaya, wewe utakavyoangalia tu uso wako, ukiweka tu kwenye uso tayari inajipokea.
Ah. Kwa hiyo mtu akipiga simu wewe unasogeza kwenye uso.
Unasogeza tu kwenye uso wako tu hapo, ukiweka tu hapa kama nilivyoweka mimi hapa umbali huu hapa tu, basi hapo tayari utakuta inajiweka on tayari unapokea simu. Lakini sasa ile ina athari moja, unaweza ukapokea simu nyingine, unajua inakuja namba tu. Ukapokea akaanza kukutukana tu. Kwa sababu kukata kwake mpaka labda utafute sehemu tena ya kukatia.
Na hapa ili uso wako uweze kuwa na uwezo wa kukata simu, si inabidi uende ukauseti kule kwenye settings.
Unakwenda kwenye setting kama kawaida.
Unaupiga kama picha hivi
au kuna kukata kwa kutumia uso au kupokea kwa kutumia uso. Vyote viko kule.
Okay.
Kwenye setting kama kawaida.
I see. Kwa hiyo wanawashauri na wasio na wengine wanunue Redmi au wabakie kwenye Samsung.
Mapenzi ya simu bwana ni kila mtu jinsi anavyojisikia. Mimi nimeshakwambia malengo yangu kwamba nataka watu tuendelee kujifunza. Kwa hiyo na mwingine naye anapenda kununua kitu hicho kulingana na malengo yake aliyonayo. Kama alivyosema Mr. Msimbila kwamba mtu utanunua kompyuta kulingana na matumizi unayotoka kuyafanyia. Usije ukanunua kompyuta yenye GB 2 terabyte 2 alafu MB 600.
wakati wa matumizi yako ni MB 600.
Sasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo kila mtu atanunua simu kulingana na vile anavyoona yeye.
Okay.
Lengo lake hasa kubwa ni nini?
Okay. Safi sana. Basi Mr. Kisinga, nimefurahi sana na nimefurahishwa na haya mazungumzo ya leo juu ya hasa ya simu hii ya Redmi.
Sawa sawa.
Ilikuwa ni simu ambayo nikiisikia sikia tu, lakini leo nimeigusa na umenipa maelezo mazuri sana juu ya hii simu, na inawezekana maelezo yako haya leo yakamotivate, yakawahamasisha watu wengine kuja kununua simu ya Redmi.
Kwa kweli hicho nawakaribisha tu. Nawakaribisha sana. Na uzuri wake wanakupa na garantia mwaka mzima wao. Ikiharibika, ikifanya nini kwa ambayo yale excuse yale, unawapelekea tu wanakubadilishia, wanakupa nyingine.
Okay. I see.
Nimefurahishwa na maelezo ya fundi mkuu. Nadhani huyu nitakuwa namtafuta nipe elimu hivi ya masuala ya umeme.
Napata taarifa kwamba maadhimisho yajayo yatakuwa Musoma. Sasa kama nitakuwepo hiyo siku, tutakutana eneo moja linaitwa Palm Beach, kwanza tukakichafue pale, yaani tunajaa wote pale pale, si ndo mita yangu mwamba wale naga kunyuka zangu kitimoto na vyombo. Kwa hiyo wana access, Mungu atujalie tu uzima, tutakuwa pale. Nitajitahidi ni organize na chuma kabisa ya kuwakusanya wana ili tuwe nayo pale. Da, ningekuwepo kwenye vibe hilo la leo huko, ningefanya mambo yangu ya Katavi. Hono akija hapa atasema.
Ejamae, I like the vibe, I like the vibe, I like the vibes. With the vibe to the passionate level. You know what I'm talking about, eh? Vibe with the passionate level. Extraordinary, amazing. Oh my God. This is Killer of the Killer. E bana, nyie wauaji kabisa, yani all are the killers. Na mmekill kweli kweli. Yani I promise, Mungu anijalie mara I'll be there. Na nishasema nikiwepo, I promise I'm gonna do a something ambacho hakijafanywa na mtu yeyote katika maadhimisho yote ya Fimbo Nyeupe zote. Lakini mwisho niseme kwamba sisi ambao tujakuja ni watoto wadogo sana. Have a good day everybody.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support ndani ya Manyara hapa. Basi kutoka studio hapa namba 2 katika vibe la leo mlikuwa nami Mr. Jacob Florian Chawala, na hao ulikuwa ukiwasikia hapa, mimi ninayeongea ni Mr. JFC. Yes, ni Jacob Florian Chawala once again.
Oho, mwamba mwenyewe.
Jacob Florian Chawala once again.
Mwamba mwenyewe. Anajiita mzee wa gui. Anajiita mzee wa gui.
Kusano la kigrafiki.
Naam, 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 naam.
Hatari kweli kweli.
Woyo. Hatari sana.
Hatari sana, hatari sana.
Mwingine hapa
Donatus Rupoli.
Donatus Lupoli. Woyo. Hatari sana.
Hatari sana, hatari sana.
Mwingine hapa
Baada ya Mr. Lupoli anayefuata huyo ni Muzunje.
Papa Muzunje.
Watu wewe. Huyo ndio mzee wa Excel. Sasa je, utamtaka
Vitu kama hivyo.
Wengine tunapenda kumwita Engineer Muzunje.
Engineer Muzunje.
Soma hiyo.
Yeah.
Umeisoma hiyo? Alafu atafuatia nani pale?
Mr. Word hapa.
Mr. Word.
Maeneo makuu ya Microsoft Word. Wana access. Oye.
Oyo. Na ukitaka kuwa kirasmi zaidi unamwita Honorat Ngoi.
Yeah, Honorat.
Haya hapo. Hatari sana.
Mzee wa weekend.
Mzee wa weekend kwa weekend huyo.
Friday. Okay.
Woyo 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 woyo. Hatari sana. Baada hapo anafuata nani?
Anafuata Deogratias Elias Naali
Mzee wa Super Sound huyo. Na ma audio kata nini ma video video.
na maaudio kata
Watu wewe, shangwe kubwa sana. Anafuata nani hapo?
MC
na Manguba
Mla korosho huyo MC.
mlakasho nati
Kirefu cha MC ni mla cashew nuts. Watu wewe.
kumbe amuli.
Hapo pembeni
Mimi ni mkurugenzi Mr. Mahenge LE.
mzee wa mafungu huyo, mzee wa mafungu huyo.
Nashukuru sana.
Mkurugenzi. Watu wewe, shangwe kubwa sana. Mwingine hapa.
Mimi naitwa Ramadhani Chembela.
Watu wewe, shangwe kubwa sana. Mwingine hapa.
Mohamed Omari maarufu naitwa Msalanga.
Naam.
Watu wewe, shangwe kubwa sana. Mwingine hapa.
Mimi hapa na mimi naitwa ndugu David Kisamo.
Watu wewe, shangwe kubwa sana.
Naitwa Mr. Kisinga au aka Fundi Mkuu.
Mr. Kisinga fundi mkuu. JK Kisinga fundi mkuu. Yes, yes, yes. Watu wewe, shangwe kubwa sana. Very good. Wametisha sana katika session hii na katika vibe hili la kutosha. Vibe la leo lilikuwa ni much more educative. Hapo nimegonga ngeli ili kutia msisitizo.
Hayo ndio msisitizo wenyewe hivyo hivyo.
Yes, imekuwa ni vibe la kuelimisha kweli kweli. Yes.
Ni kweli hasa.
Yep. Wakikutangazia ndani ya Manyara live moja kwa moja hapa mubashara. Kutoka studio number 2 hapa Manyara. Ni burudani kweli kweli wenzenu huku Manyara studio namba 2. Top in one.
Hii tunaita OB van.
Ala, yes.
Hii tunaita OB van.
Obivani really. Maana ni studio inayotembea kwa kweli. Asante sana.
Nashukuru sana.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support. Hii ndio studio namba 2 bwana. Yes, OB Van mwenyewe Mr. Kisinga anasema mobile studio hii. Ikikuaga sasa kutoka Manyara. Yes, huku Babati na katika chumba hiki cha hoteli hii ya nini inaitwa?
Top in one.
Top in One. Yes. Top in One ya Sabato. Maana bwana we, maeneo haya yana Top in One nyingi kweli kweli.
Nyingi kweli kweli sasa.
Inaonyesha mdau wa hizi hoteli aliwekeza kweli kweli.
Sana.
Lakini tunasikia kwa bahati mbaya pamoja na kuwekeza kwake amefariki kwa COVID. Kwa hiyo Mungu aiweke roho yake mahali panapostahili.
Amina.
Amina. Na kwa kuwa tumekuwa hapa, tunaomba sasa tutawanyike. Kwa hiyo kwaherini, na tuseme wote kwa ujumla chao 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 chao.
Ciao. Ciao.
All right. Ciao. Access Tech Help and Support. Live from Manyara. Loud and clear.
Live kutoka Babati, Manyara.
Access Tech Help and Support.
Habari zenu wana Access. Nimeamini kweli, kumbe nyinyi mlipo katika kada mlizonazo sio kada zenu, nyinyi ni watangazaji bwana.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, niko kwenye basi hapa hivi sasa, ndio tunatoka Manyara. Yes, niko kwenye basi hapa, natoka Manyara hapa Babati, natoka Manyara tunaelekea Dar, na hivi sasa niko Dodoma. Niko Dodoma, tunaendelea kukata mbuga na nyika kuelekea Dar es Salaam. Ina maana hiyo ni kwamba maadhimisho ya fimbo nyeupe yameshafikia mwisho sasa. Kwa hiyo tunarudi majumbani kwetu, na mwakani ni wapi? Mwakani ni Mara. Na hii Mara ni kwamba wameondoa tu hapo nya katikati. Manyara walipoondoa nya ikapatikana Mara, ndio maana wakakubaliana kwamba mwakani iende ikafanyike Mara. Sorry, sorry, that was a joke. Basi ciao. Yep. Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.